Mambo vipi mtazamaji wa SNS, unatufuatilia popote pale duniani. Mimi naitwa Saidi Haja na hii ni Blender. Karibu sana. Leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwenye kufahamisha habari mbalimbali ambazo zimechukua nafasi kutokea maeneo tofauti duniani. Na kama kawaida utaratibu wetu sisi tunakuja kutazama au kuja kuangalia taarifa za kijamii hasa ambazo zimechukua nafasi kutoka maeneo tofauti tofauti katika dunia au katika jamii yetu ambayo inatuzunguka. Kuendeshea shughuli hii sitokuwa peke yangu, kama kawaida niko na Chris Favor, lakini pia nipo na Teddy, yupo Bena wa mtu pamoja na Ramsey.
Yes.
Ramsey yeye pia baadaye atakuwa naye kwenye uchambuzi wa michezo au dondoo za kimichezo kwenye Blender pale baadaye. Kwa hiyo atakuja kukulainishia au atakuja kukuletea taarifa mbalimbali ambazo zimechukua nafasi kutoka maeneo tofauti duniani. Karibu sana, na kwa siku hii ya leo tutaenda kuangalia mambo tofauti tofauti ambayo yamechukua nafasi ikiwemo bajeti ya serikali kwa mwaka 2019 2020 ambayo imesomwa pale bungeni Dodoma kwa siku ya jana, na ni kiasi cha fedha au makadirio ya shilingi trilioni 33 za Kitanzania serikali imepanga kukusanya katika mwaka huo wa fedha. Sasa tutakuja kuangalia pia vitu gani ambavyo vimepewa kipaumbele ikiwemo na masuala ya mawigi ya bandia pamoja na mawigi of course ya bandia hasa hasa ambayo yanatengenezwa ndani ya Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Uzuri leo niko na wana Blender wenzangu, na kwenye issue ya mawigi hawa ambao tuko nao hapa wana mawigi yao, kwa hiyo atatupa experience ya kutosha na mambo mengine kadha. Hivyo nikukaribishe kwa moyo mkunjufu mpaka baadaye.
Naam.
Kumbuka tunadhaminiwa na Meko. Meko wao wanakupa uhakika wa maisha. Chris Favor yeye ana taarifa kamili kuhusiana na Meko.
Well, big news kutoka kwa hii kampuni ya Meko ni kwamba wewe kama una mtoto ama wewe kama una ndoto ya kwenda kusoma nje ya mipaka ya Tanzania, basi hao watakusaidia kukupa scholarships, kwa maana ni watoaji wa scholarships, lakini vile vile ni na sponsorship, au sio?
Yeah.
Sasa point ya msingi ni kwamba hawa tu sio wanakupa scholarship, lakini wanakushauri zaidi pengine ni chuo gani bora ambacho unaweza ukaenda kukisoma kwa ajili ya mahitaji ama kutokana na soko la ajira, lakini vile vile wanaangalia hobi yako ni kitu gani, unaelewa?
Okay. Yeah.
So unampeleka mtoto kusomea uinjinia wakati yeye ana kidogo talanta yake ama karama yake ni udaktari, unaelewa zile?
Yes.
So point ya msingi ni kuwafuata hawa jamaa ambao wapo by the way Oysterbay kwenye mtaa wa Rugambwa, lakini vile vile unaweza kuwasiliana nao kupitia website yao ama ukawacheck kupitia website yao ni info@meko.co.tz ama ukawatumia email kwa maelezo zaidi kupitia mekotanzania@gmail.com. Kingine ambacho naweza kukiongezea ni kwamba kuna watu wamekuwa wanapata changamoto kwenye masuala ya vitambulisho vya NIDA,
Okay.
Sana.
visa na passport kiujumla, unaelewa eh?
Yes.
So haya matatizo yote yanatatuliwa na Meko. Nenda Meko, watakusaidia kupata NIDA kwa haraka zaidi, na vile vile masuala ya passport, whether ni visa au chochote kile, Meko wanaweza kukufanyia huduma yako kuwa rahisi na ukaweza kunufaika na huduma zao. So make sure unafanya hivyo kwa ajili ya mtoto wako, lakini mwenyewe binafsi, au sio?
Okay. Ni Meko ambao tutakuwa nao mwanzo mpaka mwisho wa show hii ya Blender. So nikukaribishe kabisa kwa sasa tuanze. Timu yangu imekamilika na nimesema leo kwenye masuala ambayo tutakuja kuzungumza ni pamoja na issue ya masuala ya mawigi, ambapo bungeni jana wakati waziri wa fedha Dr. Philip Mpango alipokuwa anawasilisha hiyo budget, wabunge wengi walikuwa wanashangilia baada ya kuzungumza kwamba kutakuwa na ongezeko la kodi of course au tozo kwa mawigi ya ndani pamoja na mawigi ya nje. Chris Favor nafikiri ana jambo la kuzungumza, ingawaje ili nitaka nifanye kama introduction alafu baadaye tuifanye.
Okay.
Pengine unasemaje mzee?
Labda nimefurahi kuhusiana na swala la mawigi kwa sababu naamini sasa hivi wanasema serikali wanataka kugeuza gazeti. Mzee wa kitaa changu anaelewa. Kwa nini?
Okay.
Sasa hivi pengine wale wamiliki wa saluni za kunyoa kawaida utakuwa ndo muda wao kupiga hela, kwa sababu kama tunategemea mawigi yanaweza kapanda bei, si ndo maana yake?
Yeah. Yeah. Yes.
Hayatakuwa bei rahisi. So madada zetu wale mliozoea kuvaa mawigi ni kubwa.
Ingawaje mpaka sasa hivi bei yenyewe pia ni kubwa.
Sasa
Unaambiwa mpaka kuna 700,000 sijui milioni huko na nini.
umeona sasa, imagine, na ndio ikienda kuongezeka, sasa unaweza kuona kuna watu ambao watashindwa ku afford, na wakishindwa basi inabidi tukutane huko kwenye kunyoa kwa 15,000, 10,000 na nini, na maisha yanaendelea.
Kwa kweli.
Au twende kilioni jamani.
Nahisi tutakuwa wengi kwenye kunyoa huko.
Waafrika sisi tutasuka nywele za mkono.
Sasa tuende kilioni, kuna wengine hawana nywele za kusuka, ndio maana wanavaa mawigi. Umeona tatizo hilo?
Okay. Kwa hiyo wale ambao hawana nywele sana sana ndio wanavaa mawigi au imekuwa tu fashion? Eti Teddy bwana, hebu tuambie kidogo.
Yaani unajua haja hiyo ni kama fashion. Tunakuta yanavaliwa na watu mbalimbali wenye nywele zao ndefu, wasiokuwa na nywele.
Yeah.
Yaani ni Kama fashion tu kwamba hivyo.
Wanawake wengine hivi wanaupara, wanaupancha. Kuna mwanamke wa aina hii ambaye pengine naye anavaa kwa sababu ya kuzuia kuonekana.
Labda kama alipata matatizo, aliungua, labda ana kovu, ana nini.
Komo, mwingine labda kama ana komo labda analificha.
Ah, okay. Sawa sawa. Anyway, hiyo ni mada ambayo tutakuja kudiscuss baadaye wakati tunaangazia hii budget ambayo imesoma pale Dodoma bungeni kwa siku ya jana. Lakini leo mimi natamani tuanze na taarifa kutoka hapo hapo bungeni Dodoma, ambako kuna taarifa ya wenzetu madereva wa bodaboda, na kila mmoja guys mtakuwa mna mashahidi kwamba hawa jamaa wamekuwa wakilalamikiwa sana kuhusiana na tabia ya kusababisha ajali. Yaani
Sana sana
Sana sana sana sana.
bodaboda wamekuwa kero kubwa sana,
sana.
Ni zaidi ya kero.
Sana.
hasa katikati ya miji. Lakini sio tu katikati ya miji, kwa sababu tunapokea taarifa hata kutoka maeneo mengine tofauti, watu wengi sana huwa wanapoteza maisha kwa sababu ya ajali hizi za barabarani.
Ya, kabisa.
Sasa imeelezwa kuwa moja ya chanzo kikuu cha ajali za barabarani hususan kwa waendesha bodaboda ni makosa ya kibinadamu, ikiwa ni pamoja na ulevi na uzembe ambao huchangia kwa 76%. Hayo yamesemwa Juni 13 mwaka 2019 na naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamadi Masauni wakati akijibu swali la mbunge wa Musoma mjini Vedastus Mathayo Manyinyi aliyehoji licha ya kazi nzuri ya waendesha bodaboda ya kurahisisha usafiri na kupunguza tatizo la ajira, bado ziko changamoto mbalimbali zinazosababisha ajali kama vile of course za mara kwa mara pamoja na wizi. Sasa nini mikakati ya serikali kupunguza tatizo hilo? Natamani tuliangalia hili kwa upana wake, kwa sababu hapa imani yangu kila mmoja amepanda bodaboda katika kurahisisha safari zake.
Kabisa.
Ramsey, wewe unalizungumziaje juu ya swala la bodaboda kusababisha ajali pamoja na wizi, ambapo serikali wenyewe wamekuja sasa na namna nyingine ya kudhibiti matatizo kama haya?
Kwanza kabisa cha kufahamu, bodaboda kama bodaboda ni kitu ambacho serikali ilisaidia sana kuwapatia vijana wengi ajira. Kwanza kabisa hilo ni jambo ambalo vijana wengi wanajivunia. Ukiangalia sasa hivi vijana wengi mtaani huko popote pale, bodaboda ni kitu ambacho yani kila mtu anakifanya na kila mtu
Yes. Kama baiskeli tu za swala zile za mkoloni zamani zilivyokuwa zimezagaa.
ya sana sana kwa mikoani kwa basikeli, lakini huku mjini ndo kama hivyo bodaboda inakuwa kama. Lakini sasa kingine kibaya zaidi katika kama hivyo ulivyosema, bodaboda wanajikita katika mambo yao ni kutokana na zile tamaa zao ambazo wenyewe wanakuwa nazo.
Okay.
Ya, na ile kutokuwa na uelewa, elimu.
Tamaa unaizungumzia kwenye upande wa wizi au kwenye masuala ya ajali?
Hapa nazungumzia kwenye upande wa wizi.
Okay.
Lakini katika upande wa ajali ni vile tu kutokuwa na uelewa, kwa sababu wengi wanaoendesha bodaboda wanakuwa hawana ufahamu kamili wa juu ya kutumia utumiaji wa barabara. Na ukiangalia pia bodaboda wengi sana ni vijana wenye umri mdogo.
Okay. Yeah.
Ushaona, wengi sana hawajapita kokote pale.
Yeah.
Mtu anajifunza bodaboda saa hizi asubuhi, jioni anaenda kupakia abiria.
Anaenda kubeba mtu anatafuta pesa.
Hapo hapo katika kupakia abiria hiyo hiyo jioni yake, yaani anafanya vitu vikubwa ambavyo wewe mwenyewe unashangaa.
Okay.
Ya, kwa yani
Pamoja na mbwembwe juu yake. Kuna vijana wanasema kisingeli sijui na nini na nini, mambo ambayo tunaona sana huko barabarani, mambo ambayo yanasababisha sana ajali. Sasa kuna
ndio
Ni fujo.
ni wanafujo ya.
Yaani vijana wa bodaboda wengi ni wanafujo.
kabisa.
Okay.
Kwamba mtu amejizila afu kuonyesha ujuaji. Unajua wengi ni wadogo. Yaani vijana wa bodaboda ni vijana wadogo, bado ni wadogo. Kwa hiyo kushika chombo cha moto anajiona kama yeye ni mjanja. Kwa hiyo anataka kuonyesha umahiri wake.
Kwamba mimi naweza yani.
Ehe, mimi ninaweza, yani hichi chombo kitu gani kwangu?
Yeah.
Yeah.
Kitu ambacho kinafika kinawaletea matatizo. Wakati mwingine havai helmet, wakati anajua kabisa bodaboda kuna ajali za hivyo, lakini mtu hajavaa helmet. Akishapata ajali hapo unashangaa vifo. Bora huyu mwingine ambaye amepata kifo, mwingine unashangaa sasa ndio umevunjika shingo. Bora ungekufa kabisa ili ipo.
Yeah.
Sasa vijana wamechukulia bodaboda kama chombo cha kushindania. Yaani hawachukui bodaboda kama, yani kama ambavyo unasema kama ajira.
Ambayo itamuingizia pesa na kuendesha familia yake.
Wenyewe itamuingizia. Wenyewe wanafanya kuonyeshea majivuno. Ndio maana
Okay. Sawa. Unazungumza kuhusiana na helmet na nini? Kiss Favor anataka kuzungumza kitu, lakini kwenye swala la zile zinaitwa kofia ngumu kwa lugha ya Kiswahili, si ndio
Okay. Kiswahili
Kiswahili.
bwana?
lugha rahisi, yeah.
Yes, ambazo zenyewe zitakulinda wewe endapo kama inatokea ajali. Wakina dada wengi wamekuwa wagumu sana kuvalishwa hizo helmet, na hiyo yote ni kwa sababu pia ya aina ya nywele ambazo wanazo kichwani, ndio hayo mawigi ambayo mmevaa.
Sana sana.
Yanakatazwa.
Kwa mfano leo hii Teddy, hivi mnamwona Teddy jamani?
Mbona nywele zangu hizi?
Sasa hiyo kwanza msuko unaitwaje huo?
Oh. Yaani ni kama
Kafunga ngata.
Au ndio unaitwa
hii ni ngata.
Kata inaitwa.
inaitwa kata.
Hii ni kata ya mithili ya ni kata yenyewe ni kata.
Sasa kwa mfano Teddy anataka kuwahi ofisini, amechelewa pale Bamaga au sehemu yote ile.
Unavaaje kofia ngumu wewe? Tunaanza na wewe leo.
Inakuwa ni mtihani kweli kweli, maanake kwa nywele kama hizi alafu nivae tena na kofia ile, wakati mwingine unavaa huku labda tena isifike tena huku ikakaa sawa sawa, inakuwa au wakati mwingine unaweza ukavaa ikaishia kwenye ili kata huku juu.
Inaning'inia. Mimi naita
Kwa hiyo sasa inafika hapa. Kwa hiyo sasa haifiki katika yani
Ile kamba yake hapa ifunge. Unajua ile helmet ina kamba ile, unatakiwa ibane vizuri.
haifungi. Kwa hiyo sasa inakuwa sasa inaninyima raha.
Okay.
Badala yake nitaambia tu ihifadhi niende hivi hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku inapotokea swala la ajali, unakuta sasa moja kwa moja lazima
Okay. Au wakati mwingine hawa utawakuta wanaiegesha ile helmet, yani wanamuogopa traffic, wale askari wa barabarani, asije akazingua. Kwa hiyo wanachotokea wanaweka tu kama kibakuli hivi kipo juu. Sasa ikitokea ajali
Na hapo ndo tunapokosea watu wengi kwamba mtu unavaa helmet kwa ajili ya askari, lakini uvai kwa ajili ya kujiprotect wewe.
yeah. Yes, kwa ajili ya wewe mwenyewe.
kujikinga na ajali
Kwa hiyo hicho kitu na chenyewe sio kizuri. Ila ukipata ajali, yani kwa mtu aliyekupata ajali ya bodaboda, hawezi kupanda bodaboda bila kuvaa helmet.
Yeah. Okay.
Au unavaa kisketi kifupi au kaptula, unajua kuna kuburuzwa kwenye lami. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana inabidi watu sijui ipite elimu katika jamii yetu kwamba ajue kabisa nikipanda bodaboda ni lazima niwe nimevaa nguo ndefu au suruali ngumu.
Au buti,
Yes, nimevaa buti, nina kofia ngumu. Hicho kitu kinasaidia. Lakini unaweza kujikuta sasa yule bodaboda yule mwenye manjonjo barabarani kavaa vesti.
kavaa vest yani, ana pensi.
Sasa hapo anaenda kutafuta TB. Unajua madhara mengi sana ya bodaboda.
Okay.
Umevaa kivesti chepesi, unakimbia upepo, kifua, unatafuta matatizo ya kifua, afu hujavaa kofia, umevaa kaptula kifupi.
kabisa.
Unakutana barabarani kwenye zile kona, unakutana uso kwa uso na bodaboda nyingine. Kitu gani kinatokea hapo? Unapoteza maisha yako wewe au unakuwa mlemavu wa kudumu, kitu ambacho ni hasara kwa familia yako wewe.
Pamoja unaingizia hasara pia taifa kwa sababu wewe
Kabisa. Ndio,
Taifa
nguvu kazi ulitakiwa ufanye kazi.
nguvu kazi. Yes, yes.
Sasa speaking of element kama ulivyosema, mara nyingi sana bodaboda wengi kwanza wenyewe kama wenyewe wanakuwa zile wazitumii, ukiachana na yule raia aliyempakia nyuma yake abiria. Sasa afu kingine ambacho nachokiona, element nyingi za hawa bodaboda sio safi, chafu.
Yeah.
Kwa utakuta mdada mwingine anakuwa ile kuiweka, yani kajiremba vizuri afu
Kabisa.
Inanuka hii bana hii.
kuiweka vile inatoa harufu. Mimi nishawahi kutokea siku moja nilikuwa nachukua bodaboda natoka hapa naenda Afrikana hapo. Jamaa kanipa element nivae, lakini ile element iko imeloa. Sasa kuweka kichwani hivi ilikuwa ishatumbukiza, yani
Ilikuwa imeloa jasho.
Jasho ehe.
imeloa jasho, yani kuna harufu fulani inatoa, yani amazing. Noma.
Watu tunaogopa magonjwa, unajua wakati mwingine kama ukuta lile jasho la mwenzio na wewe tena umevaa tena lile jasho,
I say, amazing, amazing yani.
Yeah.
Harufu amazing.
unahofia kwamba unaweza ukapata madhara au infection yoyote ya magonjwa ya ngozi.
Homa ya ini unaweza ukapata kwa jasho, unajua.
Okay.
Magonjwa ya ngozi.
Sasa unaona nikamuuliza mshikaji nakuaje hivi mbona?
Yeah.
Nipe basi ya kwako, akasema kausha sio nini ya kwako.
Kwa hiyo yeye mwenyewe bodaboda hataki ile chafu.
Ila hataki ile chape chape nipe mimi.
Okay. Amezungumza jambo la muhimu sana Ramsey kwamba zile helmet saa nyingine ni ngumu. Christopher, unafikiri watu waje na njia gani ili kuhakikisha kwamba mtu hata kama pengine wengine wana hobby au wanahitaji kuvaa hizo helmet kwa sababu ya uchafu wanashindwa, nini kifanyike?
Kwanza nitaanza, kuna unajua tuna watazamaji wengine wengi ambao wako nje, ukisema bodaboda wanakuwa hawaelewi.
Yeah.
Bodaboda ni pikipiki guys. Pikipiki ama usafiri wa pikipiki ambao umekuwa ni maarufu sana, umebatizwa jina la bodaboda, unaelewa?
Yeah.
Jambo la kwanza, nakumbuka serikali kuna kipindi haya masuala ya utata huu tutavaje element kutokana na element ni chafu, walishauri abiria unavyokwenda kwenye kituo ama unaenda kumchukua bodaboda, basi hakikisha una mfuko wako wa rambo, mifuko ambayo by the way sasa hivi imezuiliwa, kwa maana kwamba ukiweka mfuko wako tutanguliza mfuko then vaa helmet, funga.
Changamoto hii.
Itabidi tuvae mifuko mingine hii.
Changamoto kweli kweli.
Umeelewa? Sasa kwa sababu mifuko ile imezuiliwa, so inabidi tena pengine tuangalie kuna namna gani nyingine ya kuweza uvae kitu and then uweke helmet kwa juu, kwa sababu kuna baadhi ya viongozi walitoa ushauri.
Chris, hiyo ilitolewa kabisa na serikali. Unajua hata ile mifuko yenyewe ile ukivaa joto lake kule ndani ingekuwaje?
Si mchezo
No way, kwa sababu ili kuepusha, hakuna njia nyingine, ili kuepusha yale masuala ya uchafu wa element, jasho na nini, it's better ukafanya hivyo kwa sababu ile ilikuwa kidogo inakufanya uwe safe.
Ya jasho na nini ya. Okay.
Jambo lingine, masuala ya ajali barabarani. Mimi always sipendi kuwalaumu bodaboda, ingawa bodaboda nao kuna namna moja ama nyingine wanachangia. Utakumbuka viroba, sababu moja ya kuzuiliwa viroba kipindi kile ilikuwa ni kutokana na hawa bodaboda walikuwa wanavitumia sana, jambo ambalo linapelekea wao wanakuwa wazembe barabarani, wanakuwa wanafanya mambo ambayo kidogo yanaleta ajali na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
sana.
Lakini wewe kama abiria ambaye umechukua bodaboda, sidhani kama utamtaka dereva wako aendeshe chombo chake kwa ustaarabu akakataa kwa sababu wewe ndio unayemlipa. Sidhani.
Kabisa.
Kabisa.
Jambo la kwanza.
Pointi ya msingi sana.
Jambo jingine ni kwamba Bwana Haja, si ndio?
Yeah. Yeah.
Mimi na dereva bodaboda, nataka labda nikupeleke posta, si ndio?
Yeah.
Tunafahamu Dar es Salaam sasa hivi foleni na nini, unajua kuna zile kutaka kuwahi.
Yeah.
Na ndio bodaboda hapo faida zao huwa zinaonekana.
Yeah, yeah.
Watu wanapanda bodaboda kwa sababu ya kutaka kuwahi sehemu, sio kwamba kwa sababu wanataka usafiri, hapana, ni kwa sababu ya haraka.
Yes, kabisa.
Kabisa.
Bodaboda atapenya, atapenya kwenye foleni na vitu vingine kama hivyo.
Wengi wanaichukia bodaboda kwa sababu ya matukio yake.
Lakini sasa point ya msingi, mimi nitaendelea kuwalalamikia hawa hawa abiria ambao wamekuwa wakitumia vyombo hivi vya moto. Wao kama wakiwa wanazipenda roho zao, wanayapenda maisha, basi wanaweza wakayalinda maisha yao kwa kuhakikisha pengine yeah, anakuelewa wewe ndo unayemlipa, hawezi yeah.
Ni kweli. Na bodaboda ni waelewa. Unajua ukishamwambia anaelewa. Ila ukisema kimbiza na anakimbiza kweli.
Kabisa. Mimi nakumbuka kuna siku tumetoka hapa tulikuwa tumechelewa posta. Tumechelewa posta.
Kuna sikia, kuna bodaboda wengine wanakuambia unataka mwendo wa shilingi ngapi? Mzee Chris, wa shilingi 700 wewe unaomba poa, yani ushuke watu wakuache waendelee mambo yako.
Umeona? Umeona? Swala lingine ni swala la wizi. Nimezungumza kuhusiana na wizi wa bodaboda. Nakumbuka ndo sababu ambayo ilifanya bodaboda zipigwe marufuku kuingia hapa Dar es Salaam kwa maeneo kama Posta na baadhi ya maeneo ya Kariakoo, huwezi ukazikuta kwa sababu hiyo ya wizi.
Ndio. Ndio.
Na mpaka uingie huko lazima uwe umesajiliwa. So nadhani serikali imeleta mpango maalum. Kama unakumbuka kuna kipindi walibadilisha usajili wa bodaboda kutoka kwenye zile namba, maana zamani walikuwa wanatumia namba sawa na gari, labda T ngapi ngapi, unajua zile.
Yeah.
Yeah.
Sasa hivi wamewekewa namba zao sijui MC motorcycle, unaona ngapi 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 ngapi.
Ndio.
Alafu wametoa sheria elekezi sasa hivi serikali kwamba bodaboda wote wasajiliwe kwenye vile vituo vyao, unaelewa?
Yeah.
Wanakuwa na wale kama vibeji vyao wanavaa vile, unaelewa? Hata kama inatokea wizi ama anything, akiwa na kile tayari
Ni rahisi kujua ni wa
Inakuwa rahisi ya
ni rahisi
kituo gani.
kufahamu.
kujua, unaelewa? Sasa tatizo limekuja tena kwa abiria ambao wanatumia usafiri huu, wamekuwa hawajali, hawazingatii vitu hivyo. Mtu anaenda anamkuta bodaboda hana ID yoyote ile, kwa sababu tu ana haraka atamchukua. Hajavaa helmet, huyo bodaboda hatambuliki, ataondoka naye. Mwisho siku anaenda anakabwa, na wengine ndio wamekuwa wanatumia njia hizo wadhulumu, especially wakina dada.
Okay, lakini pia tuzungumzie hapo hapo, tusiwalaumu sana bodaboda. Muda mwingine kama ulivyosema Chris ni kwamba sisi abiria wenyewe ndio tunashinikiza. Unakuta bodaboda watu mbabu ana mwendo wake tu wa kawaida, wewe kwa sababu unataka kuwahi, oya baba, pikipiki yako mbovu nini?
Wababa wanakataa ise. Anakwambia mimi nina familia.
Mimi na familia mwendo wangu huo.
Hawezi kukubali.
Kwa hiyo sisi tunawashinikiza.
Vijana ndo shida.
Kwa hiyo sasa hii inapelekea hata issue ya kutokaa kwenye kusubiri mataa. Kwa mfano ukipita jamani kwenye hizi barabara zetu, taa za zile za nyekundu zikisimamisha magari, usivuke kwa kujiamini. Unaweza kukuta bodaboda kaunga huko,
Bodaboda wanaunga.
Bwana
bahati mbaya sana.
Na unagongwa kweli.
juu kwa juu
Yes, kwa hiyo ni issue ambayo imeleta changamoto sana.
sana.
Kimsingi tu tuendelee kutoa au kuasisitiza watu bana hawa hasa madereva wa bodaboda na sisi wananchi ambao tunabebwa, tuwe makini na tuendelee kuwasisitiza juu ya afya zetu na afya zao.
Na afya zao pia.
Swala la elimu wanaelewa, sio kwamba watambui hata kidogo. Sema tu pengine wanatufanyia makusudi, wanataka si watu uwe.
Hapo katika ulipozungumzia kuhusu zile taa za barabarani, mara nyingi bodaboda wengi wamekuwa ni sio watu wa kuzifuata kabisa zile alama. Na hilo tumeona, utakuta kama hivyo kwenye foleni wenyewe, yaani wenyewe wanachokiwaza hamna mtu anayepita pale mbele, aidha kama kuna zebra kwa mbele ama vipi, wananyoosha. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho pia cha kuzingatia sana zile taa za barabarani. Na hilo ni tatizo lao kubwa.
Kabisa.
Bodaboda wengi wamekuwa hawazingatii taa za barabarani.
Na wenyewe kama umesuswa hivi na nani, una watu wa usalama barabarani, manake
Hawezi kudhibiti wale.
Hawezi kudhibiti.
wale kama
Yaani yule ni
Wale
panya yani
anachomoka. Hivi utamdhibiti vipi yule?
hawadhibitiki wale.
Unaweza kujikuta mwenyewe umeingia matatizoni.
Wana usalama wenyewe wamewashindwa. Kwa hiyo sasa hivi wanaangalia.
Kwa sababu utakuta hata traffic wenyewe barabarani tu traffic wale.
wanakuwa na umakini wale jamaa wale.
Kwa makini lakini yani da wanawashindwa.
Okay. Sasa hili lilikuwa swali kutoka pale bungeni mkoani Dodoma, na katika majibu yake sasa Mhandisi Masauni amesema vipo vyanzo vikuu vitatu vinavyosababisha ajali za barabarani hapa nchini, ikiwa ni pamoja na makosa ya kibinadamu ambayo huchangia kwa 76%, ubovu wa magari 16%, mazingira ya barabara 8%. Kwa hiyo hii pia ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikisababisha sana ajali pamoja na kuwapoteza ndugu zetu wengi kupitia usafiri huu. So Mhandisi Masauni ametaja baadhi ya makosa ya kibinadamu ni pamoja na ulevi, uendeshaji wa kizembe, mwendo kasi, uzembe wa waendesha pikipiki, uzembe wa waendesha baiskeli, uzembe wa watembea kwa miguu muda mwingine. Aidha, serikali kupitia jeshi la polisi hapa nchini imekuwa ikitoa elimu kwa waendesha bodaboda namna nzuri ya utumiaji wa pikipiki, ikiwa ni pamoja na kuvaa kofia ngumu, kufanya ukaguzi wa mara kwa mara wa leseni kwa waendesha bodaboda ili kupunguza waendeshaji wasio na leseni na wanaoweza kusababisha ajali. Hiyo ni kutoka pale mkoani Dodoma bungeni.
Ndio.
Taarifa nyingine bwana, kama nilivyozungumza, bajeti imewasilishwa pale Dodoma na hiyo bajeti imetazama mambo mbalimbali.
Lakini jambo ambalo limekuwa likigusa hisia kubwa sana ya watu na wabunge wengi walikuwa wakisikika wakipiga makofi pale bungeni baada ya Waziri Mpango kuwasilisha ongezeko la tozo kwa nywele bandia zinazotengenezwa hapa nchini Tanzania pamoja na nje ya nchi. Ingawaje zile ambazo zinatoka nje ya nchi gharama yake zimekuwa kubwa zaidi ya zinazotengenezwa hapa nchini Tanzania. Hili mnalitazama vipi? Tuanze na ninyi wanunua mawigi mnawapatia wadada au wadada wavaa mawigi?
Ngoja tuwajaze kidogo kwanza. Kabla neno, au sio bwana?
Yeah.
Jambo la kwanza, mawigi yanayotoka nje ya nchi yanauzwa bei ghali kwa sababu ni original, eh?
Ndio.
Nataka nisikie tu neno ndio kwa wenyewe mnaovaa.
Ndio sifa yake kubwa.
Kwa hiyo ina maana ya hapa ni kidogo quality yake ni
Original,
Yani ya kwetu yanayozaliwa hapa hapa ni katani ambayo yani ni magumu. Sio unaona eh?
Okay.
Ile yale original ukipiga hii nywele kabisa.
Nywele zenyewe zile.
Yani unajua nywele ya
Alafu wana
Yaani
mzungu.
mtindo wao ule
nywele kabisa. Yaani ukifanya
Sasa ya nyumbani huwezi kufanya hivyo.
inaweza kukuchuna mkono.
Unaumiza shingo.
Hapo ndo wanasema utaambia nini watu, au sio?
Yes.
Utaambia nini?
Changamoto ambayo naweza kusema serikali imeweka ni kama changamoto, lakini sidhani kama hiki kitu kinaweza kuwa kikubwa sana kwa wanawake, kwa sababu wanasema mwanamke akitaka kitu akishindikani.
Yeah, kabisa.
Ni kweli.
kabisa kabisa.
Hapa kinachotokea sasa kwa wale ambao wameoa, wameoa wake zao, ama wale achana nao ambao kwenye mahusiano, sijui baby, mama girlfriend na boyfriend, achana nao.
Wana magirlfriend.
Yeah.
Wale ambao wapo kwenye ndoa sasa hivi naona budget sasa zitaanza kuongezeka, kwa sababu hakuna kitu ambacho mwanamke anakipa kipaumbele kama muonekano wake,
Urembo.
Nywele.
Yeah.
urembo, muonekano. Mwanamke bwana anapenda apendeze, na ndio anasema sifa mwanamke kupendeza, si ndio bwana?
Yes.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani huku serikali watapiga hela sana.
Wamepatia huku
Kwa sababu gani? Hata ipande vipi mawigi, hata apande bei kiasi gani. Nilizungumza mwanzo, pengine wataenda kunyoa, lakini ni wachache sana. Ila bado na imani wanawake
kabisa.
Serikali itapata mapato mengi sana.
wengi watakusanya makusanyo mengi sana huku, kwa sababu wanawake wengi hawana confidence ya kutembea na bila hizo nini,
Sana.
Bila mawigi.
bila wigi na vitu vingine.
Bila wigi.
Ila mimi naweza.
Mi kwa kweli nitanyoa kipara kabisa.
Mimi naweza kabisa.
Sasa okay. Imeelezwa kwamba pendekezo ni kutoa ushuru wa bidhaa kwa 10% kwenye nywele za bandia zinazotengenezwa nchini na 25% kwenye nywele za bandia zinazotengenezwa kutoka nje ya nchi. Lengo la hatua hii ni kuongeza mapato ya serikali na wala sio kuwakomoa watu wa wote wale.
Na wataongeza kweli mapato ya serikali hapo. Yaani wametukamata pabaya.
Yaani hapo penyewe hapo lazima pato liongezeke.
Hivi kuna umuhimu gani wa kuvaa hizo wigi jamani?
Ni urembo. Yaani wigs, rasta, kusuka nini ni urembo tu. Na
Sasa kwa nini utumie gharama kubwa?
nimeshakwambia kwamba ni urembo.
Na unajua
Mwanamke ni
Unajua Obi.
mpaka kuna
pambo. Yaani mwanamke ni pambo. Mimi siwezi nikatoka hapa nifanane na Ramsey. Tuwe tunalingana kabisa. Yaani tunafanana kabisa.
Kabisa, kabisa.
Hujui Ramsey ni nani? Tumegeuka hivi.
mbona kuna wengine wananyoa vipara bwana na wametulia tu.
Hujui. Yes, wanapendeza muonekano wake kwa sababu ameshajiweka hivyo, ameshazoea hivyo.
Na wanapendeza tu kabisa.
Toka mwanzo.
Anaamini, anajiamini hivyo. Lakini kuna mwingine ameshazoea kusuka.
Okay.
Anapenda kusuka. Yaani yeye anapenda kusuka. Lakini kuna wengine ambao wanapenda kubana nywele zake za asili kabisa, hajaweka dawa, hajasuka, ila anapenda kuzikuza hivyo hivyo. Kuna wanaopenda dread, lakini sasa nywele kama nywele ni urembo kwa mwanamke, ni pambo.
Kabisa, ni pambo.
Ni sawa sawa na mtu anapovaa eleni, kuna mwingine anapenda eleni, kuna mwingine hapendi, kuna mwingine anapenda cheni, mwingine hapendi,
Yeah. Mwingine anapenda makeup.
Mwingine hapendi.
mwingine anapenda makeup, mwingine hapendi, mwingine anapenda kusuka kawaida, mwingine hapendi kusuka, kujaza nywele kichwani.
Kwa kila mmoja na chaguo lake.
Kila mtu na anachopenda na ambacho yuko comfortable nacho.
Kila mtu na chaguo lake.
Hivi
Lakini hapo hapo katika kuongezea, speaking of kusuka kama alivyosema Bena, nadhani serikali sawa itapiga pesa kwa kiasi fulani kutokana na hilo tozo, lakini pia huoni kama wadada wengi au wanawake wengi watakuwa wanatumia wale wasusi wa kawaida kusuka hivi kawaida, tofauti na mwanzo?
Yeah. Yaani ile twende kilioni, huyu si anazungumzia twende kilioni.
Au twende kilioni.
Kuna wengine, yani kuna wengine kwa mfano mimi nina nywele za singa, yani mimi nina asili ya nywele nyingi, lakini kuna mwingine ana nywele za kipi.
Tatizo nywele. Wengine hawana nywele.
Usijisifie tu hapa bwana, hilo linatoka hilo.
No, utaniona mbele, nina nywele, yani asili yangu na nywele nyingi. Lakini kuna mwingine ana kipilipili.
Oho.
Umeona eh?
Kipilipili zile zimenyongolota hivi.
Yes. Kwa hiyo hata akichana zinarudi vile vile.
Zinarudi vile vile.
Akiweka dawa zina kakichwa kanakuwa kadogo, yani kanakuwa kadogo vile. Utafikia amenyoa.
Kichwa tuidogodogo wanaita.
Ehe, kinakuwa kidogo, anakuwa hayupo comfortable, unaona? Kwa Hiyo anaona bora nikisuka nitakuwa niko comfortable. Lakini wakati mwingine hapendi kila siku kuamka asubuhi kuhangaika na kuchana, sijui kufanya nini. Kwa hiyo ukisuka kama Teddy hapo umesuka, hautahangaika tena na kichwa.
Ndio.
Utaamka, utajiremba, utapaka makeup kama poda nini, unatoka mbio na unawahi sehemu unaoenda.
Kabisa. First.
Lakini ukiwa una nywele za kawaida lazima sasa uchukue kitana uchane, hivi zimekaa sawa au vipi? Uko kwenye daladala mtu amekugusa kidogo zimevurugika.
Yeah.
Unafika yani mambo ni mengi. Kwa hiyo unajikuta mtu anaona bora tu nisuke nywele, na wakati mwingine mtu anasuka nywele, kuna watu wanakaa na nywele hadi mwezi mzima, wengine
Yeah.
Ndio.
anakaa wiki mbili, wengine wiki tatu. Kwa hiyo wiki tatu, wengine wiki moja. Kwa hiyo ni kitu ambacho anajua kabisa nikisuka leo Jumapili, maana yake ni hadi Jumapili ijayo ndo nitaenda saluni. Kwa hiyo ni vizuri hivyo kuliko ile kila siku asubuhi naamka, hivi nitachana, sijui zimeota, sijui zinanikaaje, unaona?
Okay.
Kwa hiyo mtu anaona bora tu asuke.
Bena, mimi nataka nikuulize.
Bena amejitetea sana.
Mimi nataka nimuulize kitu kimoja. Kwani muda sahihi wa kukaa na wigi ni muda gani? Maana kama ulivyosema wiki 3, wiki 4, nywele sisi zinakuwa zinatoa nani hizi?
Zinanuka ubongo.
Yes. Hivi kwani umefikiri zipo zinazonuka? Zipo zinanuka kweli, lakini kuna vile mtu na confidence yake mwenyewe anavyoona. Kwa hiyo huwezi kumpangia mtu akae na nywele muda gani. Unaona? Mtu yeye mwenyewe anaangalia hivi, kwanza nimesuka leo, mshahara wangu mimi 150,000 labda.
Nasikia Bena
Nimesuka leo nywele 40,000, alafu baada ya siku tatu nisuke tena 40,000. Ina maana mimi nitakula hela nitapata wapi ya kula? Kuna sio kila mtu anategemea kuongwa.
Hapo sasa.
Kwa una minya.
Kuna wengine kwa hiyo mtu anabana budget. Mtu amesuka nywele, kwa mfano amesuka zile za Kimasai ndogo ndogo, ameshapangia kwamba hizi nywele nitakaa nazo wiki tatu au mwezi mzima.
Au mwezi mzima.
Ni kwamba yeye ameangalia bajeti yake.
Sasa katika kuangalia bajeti yako,
sasa zinanuka ubongo.
Sasa hiyo ndo ni tabia ya mtu, ni mtu ameshajikubali hivyo.
je?
Ni tofauti, ni sawa sana kwenye daladala unaweza kukutana na mtu ananuka kwapa hatari. Utamwambia hivi, utamwambia hivi, wewe kwani unanuka kwapa?
Huwezi mwambia, huwezi mwambia.
Ni yeye maisha yake ameshakuwa vile. Kwa hata ukimwambia, kuna mwingine anakwambia achana na mimi.
Au unamwambia bwana mzee. Ila ujumbe umefika.
Ehe, ujumbe umefika, nakwambia achana na mimi. Kwani kwenye mitandao si wanasema kila siku kwamba wigi zinanuka ubongo? Kila siku wanasema, na kwa hiyo hata mtaani watu wanasema hiyo nywele imekaa muda mrefu nini, lakini mtu anakuwa ana nani bajeti zake.
Yeah.
Ni kweli.
Okay.
Kwa hiyo kusuka mtu ni kwa ajili ya bajeti na mapambo vile vile.
Basi bwana, kwenye hii budget hapo serikali nafikiri imetushika kooni. Kwa hiyo sisi tupo wanaume tupo tayari jamani kuwahudumia wake zetu. Nafikiri Chris shemeji na yenyewe pia anaweza tu akapata hii, haina shida hii.
Chris ajiandae tu.
Ubaya kwamba sijajua, labda inabidi nianze kutafuta wanaonyoa sasa kwa hali kama hii.
Kwa kweli.
Hali kama hizi zinavyoenda kuwa ngumu kwa sababu haiwezekani kama ulivyosema kukaa na wewe na sijui na nywele hizo kwa mwezi mzima, nadhani ni ngumu sana.
Ndio.
So inabidi at least pengine wiki aweke kitu kingine.
Wiki mbili.
So unaweza shangaa kila wiki unahitajika kutoa 200,000 mzee. Unaweza kaona kwa mwezi shilingi ngapi?
Yeah.
800,000.
800,000.
800,000.
Mwingine
Hapo hujajenga.
Hiyo ni nywele tu. Nywele tu eh? Ala.
Sasa Chris ngoja. Yaani wao wanatoa gharama za kusuka ujue. Kuna bei ya hizo Peruvian Peruvian sijui Brazilian,
Hizo Peruvian mpaka 1,100,000, 700,000,
Tuanze labda gharama kubwa kabisa.
Indian.
Yaani yale mawigi ya gharama bei gani?
Inafika hadi 1.7.
Yes.
Milioni tunazungumzia.
milioni, ya kabisa.
Milioni hapo.
Pamoja na kusuka na kufanyaje?
Tofauti na kusuka.
Hilo la kuvaa tu.
Tofauti na hilo la kuvaa tu haraka haraka, yani
Sasa hilo linakuwaje, like linaweza kukaa kwa muda gani?
uhitaji mbwembwe.
Sasa hilo inakuwa ni la mtu mwingine anaweza kukaa nao hata mwaka, sio anakaa nao mwaka mzima kichwani, hapana. Anakuwa anaweza akavaa, yes,
Anakuwa analivua.
Yeah.
akalivua, akalitengeneza, akakaa tena, akaja akalivaa tena.
Akaliosha,
Okay.
Kwa hiyo inakuwa ni nywele ambayo anakaa nayo muda mrefu.
akaliseti.
Kwa hiyo mtu amenunua nywele labda ya 300,000 lakini inakaa labda miezi 6. Ni reasonable.
Mtaji kabisa wa kufuga kuku. Wewe unasemaje bwana Omar?
Yes. Speaking of experience, tumuulize president kwanza, sababu ni moja kati ya
Eti mtaji wa kufuga kuku. President
Yeah.
watu ambao
na jamani amesema kwamba mumuulize yeye.
Yupo hapa.
Sasa inawezekana anayo mengi kwenye store.
tumuulize sasa. Yeah.
President, hebu tunakuomba
Yupo hapa.
Atupe experience na tuambie ya mambo ya kuna kwa ubongo inakuwaje.
hapa bwana mara moja.
Mnanisikia? Niulizeni.
Sisi tunataka watu wakuone pia.
Niulizeni ehe.
Okay. Sisi tunataka tuelewe issue za mawigi, hasa hasa masuala haya ya bei pamoja na muda wa mwanamke kuvaa wigi, anatakiwa avae baada ya muda gani abadilishe, kwa sababu mada iliyopo hapa kuna watu wanavaa mpaka mwezi wigi linanuka.
Si mchezo.
Kitu kinachoitwa wigi nataka uwe msafi kidogo. Unanunua nywele, unaweza, kuna wale wanaoshonea, kuna wale wanashona, yani wanashona kwenye nywele kabisa.
Okay.
Kuna wale ambao wananunua nywele, wanapeleka, wanatengenezewa kofia ya kuvaa.
Okay.
Unaona?
Ndio.
Lakini sasa inategemea na wewe mwenyewe.
Yeah.
Kuna mwingine anashonewa kwenye nywele lakini anakaa na wigi na weaving karibia mwezi
Mwezi mzima.
Okay.
Sasa imagine na joto hili la daa, ukakutana naye ukapishana naye.
Bongo unanuka.
Ndio Ramsey anasema kuna harufu fulani amazing.
Unaona kuna mawigi,
Utahisi kuzimia.
700,000.
Yeah.
Unaona, 700,000, milioni 1.5.
Okay.
Mimi naomba tu niwashauri turudi tu kwenye kunyoa. Ni point ya msingi, tushauriane tunyoe
Sasa
Ni kweli, hivi
kwa sababu hiyo ni kurahisisha maisha.
Usinyoe kwa sababu tutakosa mapato mzee. Sisi tunahitaji barabara na umeme.
Sasa nazungumzia kwa upande wangu mimi, kwa mfano Haja wewe sasa hivi ina maana una kazi la kumhudumia mkeo, whether ni kumpa whether sijui 200,000 ama shilingi ngapi kila wiki ama kila baada ya muda fulani.
Wewe binafsi. Ila kwenye mke hapo toa mfano kaka.
Nimetoa mfano.
Bado kidogo.
Hujaoa eh? Hajaoa jamani.
Hayajui mambo hayo.
Jamani yuko single haja single boy hapa hajaoa au sio?
Sasa wewe umeenda mbali sana ila
Hauko single ila hujaoa.
Hebu changia mada.
Kigugumizi.
Haja kigugumizi hicho
Jamani, Hatupo kuulizana mambo haya.
Mbona swali rahisi sana?
Wewe nimekuuliza hujanijibu pia.
Mbona swali rahisi sana? Mimi wana SNS wanajua.
Au mnataka tuanze moja moja hapa?
Kigugumizi haja.
Anyway, so point ya msingi ni kwamba wewe bwana ukiona mambo magumu nenda tu kanyoe. Hakuna haja ya kulazimisha kuanza kuhangaishana
Kwa kweli.
Ni kweli.
umsumbue. Mwisho wa siku hapo ndo unakuta watu wanaachikaga mambo kama haya kwa sababu utataka ufosi ufanane labda na bwana Bena wa Muntu, yeye ana mtu wake sasa hivi kama anavyojiita Bena wa Muntu, anamgharamikia mwenyewe.
Unaachika mchana kweupe.
Kichwani panapendeza mashallah.
Na mashallah anawaka kweli kweli.
Teddy, ana mtu wake. Sasa nao utataka ufosi hivyo afu mtu wako ana uwezo, hapa ndo mapenzi yanaenda kuvunjika. So end of the day turudini tu tukanyoe, kwa sababu kunyoa saluni kali unaweza kaenda kwa 10,000 20,000 ukawa fresh. Okay, tupo kwa dhamana ama udhamini mkubwa wa Meko. Big shout out kwenu nyie Meko ambao mnatupa sababu ya sisi kuongea hapa kwa muda wa dakika 80, na hii inakuwa poa sana kwa sababu nyie ndo mnasimamia hizi dakika zote. So point ya msingi ni kuelewa kwamba Meko wapo kwa ajili ya kusaidia wewe kupata scholarships kwa mtoto ama mzazi ambaye unataka kumpeleka kijana wako nje ya nchi kokote kule duniani, basi Meko watakusaidia wewe kupata scholarship pamoja na ama sponsorship kwa maana ya udhamini, au sio? Lakini vile vile wanashughulika na masuala ya visa. So kama una changamoto hiyo, visa ama vitambulisho vya NIDA, passport na vitu vingine kama hivyo, Meko wapo kwa ajili yako kukusaidia hilo. Unaweza ukawaona sasa hivi ama ukawafuata pale Oyster Bay kwenye mtaa wa Rugambwa, ama ukawatembelea ukawasiliana nao kupitia email yao ambayo ni mecoltanzania@gmail.com, ama ukaenda kujionea mambo mengi ambayo wanayafanya zaidi kupitia website yao ambayo ni info@mecol.co.tz. So make sure unafanya hivyo kwa ajili ya kujionea ni kipi ambacho unaweza kusaidiwa na Meko. Nikukumbushe kwa wewe kijana ambaye unataka ushauri ama mzazi ambaye una changamoto ya kujiuliza mwanao akasome chuo gani ama achukue kozi gani, Meko wapo kwa ajili hiyo, watakufanyia hiyo counseling na kukuelewesha ni kozi gani ama chuo gani ambacho kitamsaidia mwanao kupata ajira kirahisi zaidi, au sio?
Yes. Sawa, hao ni wadhamini wetu ambao ni Meko, tutakuwa nao hapa na bado tunaendelea kuwa nao. Sasa mtazamaji wa SNS, tunaomba tukufahamisha kuhusiana na taarifa ya vifungashio vya bidhaa za vyakula. Of course vyakula. Mambo ya musosi.
Naam, msosi.
Na hivi karibuni tumeona katazo la serikali juu ya mifuko, ile mifuko ambayo mifuko laini ile ya Rambo, kwamba serikali imetoa tamko watu wasiendelee kutumia kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo yanaleta madhara katika kuanzia katika mazingira lakini pia mpaka kiafya. Sasa wengi wamekuwa wakijiuliza sana kuhusiana na mifuko ile mingine laini ambayo inaangaza, kwa mfano inayofungiwa karanga, mikate au ile
Mikate,
Ice cream.
sukari, ice cream na mambo mengine kadha wa kadha. Tutakuja kudiscuss vizuri, lakini kuna tweet ya January Makamba, waziri mwenye dhamana, yeye amepost kwenye mtandao wake wa Twitter, na hii amezungumza ili kuwafahamisha wananchi kwamba kuwaondoa ile tunasema sintofahamu ambayo imekuwa ikiendelea sana mtaani.
Ndio.
January Makamba, mheshimiwa waziri, akawa ameandika, anasema vifungashio vya bidhaa za vyakula, karanga, ubuyu na vinginevyo havijazuiwa. Kinachozuiwa ni vya plastic hivi transparent ambavyo huwa vinafungia karanga, ubuyu pamoja na vitu vingine, visitumike kuendelea sokoni, dukani kubebea bidhaa. Hakuna mtu atakamatwa kwa kuuza karanga kwenye kifungashio cha plastic.
Kwa hiyo hapo nilichokielewa ni kwamba katazo ni kuuza mifuko ama kutumia mifuko ya plastiki kwenda kununulia ama kubebea bidhaa. Ila Sio kosa kutengeneza bidhaa yako na ukaipackage kwenye mfuko wa plastiki.
Yes.
Kwa maana kwamba ukaweka kwenye kifungashio cha plastiki.
Yes. Ndio maelezo ya Mheshimiwa Waziri
Kwa maana
Okay.
anavyoeleza.
na bora ametoa maelezo, maana jana mitandaoni kulichafuka, watu wanauliza hivi ice cream nitawekaje kwenye box?
Hapo sasa.
Mimi nakumbuka tu mara ya kwanza inatangazwa hii nilipata tags nyingi sana Instagram.
Mtihani.
Watu wengi walikuwa wamenitag. Kuna mtu aliweza ku posti ambayo ilikuwa inaelezea unaonekana ni tatizo ni uelewa.
Ndio.
Mtu mwingine akasema inakuwaje wamekataza mifuko hii lakini tukienda kwenye maduka ya madawa tunakuta vifungashio vya plastiki, si ndio?
Yes, yes.
Ndio.
Tukienda dukani mikate unakuta mifuko ile ya plastiki. Kwa hiyo unakuta hii mifuko hatuwezi tukaikwepa kwa kuzuia tu hii mifuko mingine ambayo tunaitumia katika kubebea bidhaa. So pengine ilikuwa ni tatizo la uelewa, na ndio maana kama Januari ameweza kufafanua hapo, hii pengine inaweza kuwa inatoa majibu kwa wale ambao walikuwa wanashindwa kulielewa hili. So liko hivyo, na nadhani ni jambo jema, sio baya.
Sana.
Yeah.
Kabisa, jambo jema.
Tunza mazingira yetu.
Sawa sawa. Na vipi lakini hali huko mtaani, ninyi wenzangu ambao tunaishi pamoja, zinaonekana hizo mifuko sasa hivi au watu wanafuata maagizo?
Mtaani sasa hivi nadhani hali iko salama. Sababu ukiangalia mazingira pia kidogo sasa hivi yanaridhisha. Weusi weusi ule ukutane nao mara kwa mara. Na hiyo nadhani hii ni nzuri kwa sababu ukiangalia kwa huku ndio imekuja mara hii, lakini kwa wenzetu wa Zanzibar hii ilikuwepo toka tu muda mrefu.
Okay.
Katazo la mifuto yani kwa muda mrefu sana imekuwa haipo.
Muda sana, muda sana.
Ah, Wazanzibar walianza kule.
Yeah, walianza tu muda mrefu.
Muda mrefu sana unatumia hizi packages.
Wana takriban mwaka sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Lakini pia hii mifuko ambayo wameizungumzia jana ambayo ni hii transparent ilikuwa ndio imeanza sasa kutumika kwa wingi. Kwa mfano Kigamboni pale ukipita watu wanaouza matunda walikuwa ndio wanafungia hivyo. Ukienda dukani una sukari, watu wengine hawana magazeti. Kwa hiyo wanakuwekea kwenye ile mifuko. Na wakawa wanasema hii mifuko tulikuwa tunachukua 1200, kuna moja nilimuuliza tulikuwa tunachukua 1200, sasa hizi 3500. Kwa hiyo ikawa imegeuka ile sasa kama ndio inakuwa vifungashio ambavyo watu wanapewa bure kama tulivyokuwa tunapewa ile mifuko meusi.
Inakuwa mbadala wa vile mifuko meusi.
Inakuwa mbadala. Mwisho wa siku inakuwa yale yale ila tu imebadilishwa rangi, ile transparent na ile mingine ilikuwa ina rangi. Kwa hiyo kitendo cha kukataza jana, maana yake wamezidi, wamepata, nadhani watakuwa wamepata na wenyewe kwamba kulikuwa kuna hilo tatizo kwamba mifuko transparent inatumika hivyo. Kwa hiyo watu wakawa wamesikia vibaya, wameelewa vibaya, kwa nini ikatazwe ya je ice cream itakuwaje? Kumbe wao walikuwa wanakataza kutumia kununuli, kubebea mizigo, ila sio kwa package.
Kwa hiyo tuelewe kwamba mpaka sasa hivi hairuhusiwi huo mfuko wako ukabeba ukaenda kubebea miogo yako huko ukapeleka nyumbani, ila kama umefungasha kwenye package iliyokuwa nzuri inawezekana
Ehe, hairuhusiwi.
Yeah, kabisa.
kwa maana ya kuuza. Kwa hiyo wananchi wasituelewe vibaya, mkaanza tena huko kupita na hiyo mifuko jamani mtaani, moto ni ule ule nafikiri.
Lakini pia
Nakumbuka kuna clip ilikuwa inazagaa juzi inamuonesha yule mama amekamatwa Amekamatwa na irizi na mirungi nadhani kwenye mfuko wa ramba.
ameweka ilizi. Kaweka kwenye mfuko.
Yaani kwa hiyo ana kesi mbili. Wewe umekamatwa na mirungi kesi ya kwanza.
Ndio.
Kesi ya pili umetumia mfuko wa ramba.
Umekamatwa na mfuko wa ramba.
I say ilikuwa ni noma sana.
Warambo.
Lakini changamoto nyingine nayoiona ni kwamba gharama ya mifuko ambayo sasa hivi tunainunua imekuwa ni kidogo sio
Amekaidi.
Sio rafiki.
reasonable ama sio rafiki, kwa sababu ukiangalia unaenda labda sasa hivi hata unakuta hawa watu wanauza vitu njiani, anakuuzia mfuko shilingi 600, sio wa plastiki, ni mfuko ambao kama una wa kitambaa fulani, sijui material gani imetumika yale, shilingi 600 au 500.
Ndio ni kinye kitambaa.
Wewe umenunua ndizi.
Wewe umenunua bidhaa ama ndizi za 1000. Kiuhalisia tu ni kitu ambacho haki make sense kwa kiuchumi, huwezi kusema unafanya vitu kama hivyo. So nadhani pengine kuna haja ya watu ambao kwenda sana sokoni, whether ni kununua hivyo vikapu ama kutafuta njia nyingine ambacho utakuwa unakitumia kila siku, unaelewa?
Yeah.
Lakini hata hiyo mifuko ukishanunua mara moja, unaweza kutumia zaidi hata mara tatu.
Una uhifadhi, unautunza.
Una uhifadhi, sema kwa watu wa kiume inakuwa ngumu, ila kwangu mimi natembea nao kwenye
Sasa mfuko kama ule mimi naanza kutembea mtoto wa kiume una ngumu sana ile.
Kwa wanaume ni shida.
pochi.
Umeona sasa mtihani. Sasa mtoto wa kiume eti kwa mfano mimi umetoka kazini, si ndio?
Yeah.
Ukasema nipitie labda vitu kidogo nichukue kwa ajili ya kupeleka nyumbani na vitu vingine kama hivyo. Na huwezi ukasema eti unatoka na mfuko nyumbani ulionunulia jana uje nao uende nao kesho. Kwa mtoto wa kiume ni jambo ambalo haliwezekani. So naona kama ni changamoto fulani. So inabidi tu Bwana Ramzi wewe unamwachia hela mkeo.
Kwa wanaume changamoto.
Sawa. Haya.
Ananunua mwenyewe, au sio?
Hilo la mifuko limeeleweka. Na twende pale 254 nchini Kenya ambako wale jamaa bwana wenzetu Kenya walikuwa na bunge au wana bunge la budget pale. Sasa kumetokea tafrani kweli kweli, na sio mara moja tukusikia vurugu bungeni zikitokea.
Ndio.
Sasa sijajua wabunge wengine wao wanakwenda kule mabondia au ni vipi. Taarifa imekuwa kubwa zaidi kutoka bungeni nchini Kenya. Kuna wabunge wanawake nchini Kenya hapo wamesusia kikao cha kusoma kwa bajeti kulalamikia hatua ya mwenzao kudaiwa kushambuliwa katika majengo ya bunge na mbunge wa kiume. Sasa wabunge hao walimtaka Mbunge wa Wajir Mashariki Rashid Amini kukamatwa kwa kumpiga mbunge mwakilishi wa wanawake wa jimbo la Wajir Fatuma Gedi. Tukio hilo lilijiri wakati bunge liliporejea katika kikao cha mchana cha usomaji wa bajeti. Sasa wabunge hao walisikika wakiimba nyimbo za kumtaka mbunge Rashid na kiongozi wa wengi bungeni kujiuzulu Bwana Aden Duale. Sasa wanawake hao walimlaumu Bwana Duale kwa kushindwa kuwatetea viongozi wanawake bungeni. Yaani wao baada ya mbunge mwenzao kupigwa na mbunge mwingine nje ya bunge, wakaingia bungeni, baada ya kurudi sasa mchana wakawa wanashinikiza swala la kiongozi wa ambaye yupo pale bungeni atetee juu ya mwenzao kupigwa. Kwa nini amepigwa? Kwa wakawa wana shout, wanapiga kelele na nini na nini na nini. Hiyo ni kutoka pale nchini Kenya. Lakini pia spika wa bunge la Kenya Justin Muturi yeye alilazimika kuwaita maafisa wa ulinzi wa bunge kuwatoa nje wa bunge waliokuwa wakizua vurugu muda mfupi kabla ya kusoma kwa makadirio ya bajeti ya mwaka 2019 2020. Mjadala umekuwa mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wamekuwa wakilaumu kwa nini matukio kama haya yanafanywa na waheshimiwa wabunge ambao wanatazamwa na wawakilishi wa wananchi huko ambako tunaishi. Wabunge pia sisi tunao, tunaishi nao huko mtaani. Nini mtazamo wenu?
Hiyo kwanza ni unyanyasaji wa kijinsia. Hivi unajua kumpiga mwanamke mbele ya jamii au mtu yoyote, mtu mzima unampigaje mbele ya hadhara?
Alimpiga mpaka damu ikawa zinatoka yani.
Yaani fikiria ule mama labda ana watoto, ana mume wake, ana wadogo zake. Mtaani kwao kuna yani jimbo lake watu wanamheshimu. Alafu leo hii yani unampiga kwa sababu ya hasira zako zisizokuwa na msingi. Kwa mimi naona huyo mbunge achukuliwe hatua za kisheria kwa kweli. Mimi kama mimi sijapenda.
Sasa swali hapo, kwa nini hakuchukuliwa hatua za kisheria kabla ya kurudi tena bungeni?
Okay.
Wakati uongozi upo au wale
Hii taarifa imeendelea, imesema kwamba baadaye jamaa amewekwa chini ya ulinzi.
Ni lazima awekwe chini ya ulinzi, yani kitu ambacho kisingeweza kukua chini. Lakini pia pale hakutakiwa kumshituki, yani kwamba kuwe kuna mvutano, hao wanavuta, wanafanya nini, wanafanya nini. Si amempiga mara moja au amempiga kama ni kumshambulia.
Sasa
kibao.
Kibao tu.
Yes, kampiga kibao. Angekuwa anaendelea labda wangekuja kumwamlia. Lakini kwa sababu amempiga kibao, nadhani wana taratibu zao wenyewe wanazifuata ili wamtulize.
Chris Favor,
Labda mimi nafikiri labda unajua mambo kama yanavyotokea ni masuala ya kisiasa zaidi, unaelewa? Mihemuko ya kisiasa wanaojua ni wao walioko ndani. Na wao ndo wanaelewa source yao yote. Ndio maana unakuta hata hao wamefikia kugomea ni kutokana pengine na mivutano ya kisiasa. So mwisho wa siku mpaka masuala sijui kupigana na nini, nadhani hata Wakenya nao wana sheria zao ambazo zinaongoza na vitu vingine kama hivyo. Na mbali kama sio tu sheria za nchi, bunge nadhani lina sheria zake. Ikitokea labda mbunge kampiga mbunge mwenzake, wamepigana na vitu vingine kama hivyo, wanahukumiana kutokana na sheria zao. So I think pengine kuna suluhisho ambalo linaweza likapatikana.
Mtazamaji, hii ni taarifa kutoka pale nchini Kenya juu ya wabunge wenyewe kushikana mashati huko na mambo mengine. Sasa turejee hapa nchini Tanzania ambako kumeripotiwa, sio nchini Tanzania bali nchi za jirani, kumeripotiwa ugonjwa wa Ebola, na pale nchini Uganda kuna taarifa ya mpaka mtoto mdogo mmoja kupoteza maisha. Ripoti imeeleza kwamba Watanzania wameombwa wasiwe na hofu kuhusu kusambaa kwa Ebola. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema kufuatia taarifa za Ebola kuingia Uganda kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mpaka kufika pale of course nchini Uganda, lakini pia kwa sababu najua haya ni maeneo ambayo tumekuwa tumekaribiana sana nchini Kongo, Kenya, Uganda ni maeneo yamekuwa yapo karibu nasi. Kwa hiyo ni lazima serikali itoe taarifa au itoe angalizo, kwa sababu muda wote na saa yote tatizo linaweza likatufikia. Kwa hiyo sasa Mheshimiwa Ummy yeye anazungumza juu ya serikali imejipanga kwa namna gani ili kuhakikisha kila kitu kinakaa vizuri. Sasa yeye anasema kwamba mpaka wa Tanzania unashikana na wa Kongo ambako virusi vya ugonjwa huo vimesababisha vifo vya takriban watu 1400. Kauli hii imetolewa wakati Uganda ikithibitisha kwamba kuna visa 7 vya watu wanaoshukiwa kuugua ugonjwa huo nchini humo. Na pamoja na tahadhari ambayo imetolewa Tanzania, pale nchini Kenya walizindua mpango wa ukaguzi wa watu wanapovuka mipaka kuingia katika nchi hizo. Mpango huo utawasaidia maafisa kusambaza kwa haraka taarifa kuhusu iwapo kumegunduliwa visa vyovyote vya Ebola. Waziri huyo ameeleza Nchini Uganda, mtoto wa miaka 5 aliyepatikana na Ebola alifariki dunia, ikiwa ndicho kisa cha kwanza kuthibitishwa nchini humo. Ugonjwa wa Ebola na tahadhari kutoka serikalini imetolewa.
Wanasema miluzi mingi hupoteza mbwa. Hii ni kauli ya Fandesele.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Ni kweli kabisa.
Sasa hiki ndio kipindi ambacho Watanzania wanapaswa kuwa makini kabisa, kwa sababu huu ndo muda wale watu ambao hawana nia njema wataitumia social media kusambaza vitu vingine vibaya.
Sana. Ndio.
Mtu anaweza kaamka leo akaposti mtu labda kafa huku wapi, si Kigoma, Ebola na vitu vingine kama hivyo, kumbe hata sio kweli.
Kabisa.
Kwa hiyo naamini serikali kama walivyosema kuhusiana na masuala ya tahadhari, lakini wao wenyewe wanasema watatoa tamko, si ndio?
Yeah.
Wanalifanyia uchunguzi kujua pengine tuko salama ama vipi. So wao majibu yao yatatupa picha zaidi nzuri ya wapi tunaelekea kuhusiana na kujikwepa ama kukwepa ugonjwa huu wa Ebola.
Sawa, lakini pia hata sisi hapa nyumbani Tanzania kama hivi ambavyo Mheshimiwa Ummy amezungumza, kwanza kuwaeleza watu isije ikatokea mtu anazusha taarifa zote tuna ugonjwa wa Ebola hapa nchini. Mamlaka husika bado haijatoa taarifa hiyo, lakini ni vyema tukachukua tahadhari kama ambavyo amezungumza, kuona namna gani sisi tunaweza tukajilinda na haya matukio ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara.
Kweli. Na hapo hapo mimi naamini mamlaka yetu ya iko makini. Kwa hivyo sasa wananchi, wanajamii, tusije tukajiamulia tu tukakurupuka kwamba kuna mtu hivi, kuna mtu kapata labda au ana dalili zote za Ebola. Hapana. Tujitahidi sana kusikiza taarifa za habari, kuweza kupata updating kuhusiana na swala hili la gonjwa hili la Ebola.
Okay.
Ya, hapo hapo mimi nitakazia kwenye swala la habari, nirudi kwa wale wazee wa content wale.
Ndio.
Wamekuwa habari kama hizi pia hawaziachagi hivi hivi. Utakuta kwa mfano wale ma YouTuber, yani wanapita nazo pia. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia cha kuangalia.
Sasa ushauri kwa hizo media hizo za nini?
Ya, kwa sababu yani kuwe kuna vyanzo vile makini ambavyo vinatoa taarifa ambayo ipo sawia kabisa.
Okay.
Ndio.
Sababu vitu kama hivi vikishatokea baadaye utakuta mara picha huko mtandaoni mara wapi, especially kwenye YouTube ndo hizi mambo nyingi sana utakutana nazo.
Sana,
Na
Mtu huyu hapa kafa na Ebola.
sana.
Umeona vitu kama hivyo vingi yani.
YouTube huko unaweza ukasikia mtu
kichwa cha habari iko mtu huyo hapa kafa
Mtu huyu hapa kafa na
marehemu eti
na Ebola.
Ebola.
anaelezea kifo chake marehemu huko YouTube
Can you
Kwa hiyo vitu
kuliko.
imagine?
kama hivyo mtu vinakuchanganya. Unajua, vipi afu pale imewekwa picha ya mtu ambaye ni aidha Mtanzania au eneo la ile tukio ni sema ambayo wewe mwenyewe unaifahamu.
Ni hapa ya.
Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo tuangalie vile vyanzo vya husika kabisa ambavyo vya kupata taarifa kama hizi.
Okay.
Ni kweli
Ili watu wasipanic, kwa sababu Ebola ipo lakini huku kwetu bado haijafika.
Tusubiri kutoka Wizara ya Afya.
Ya, Wizara ya Afya yenyewe mpaka itoe taarifa za mwisho.
kabisa, ili kuepuka mkanganyiko hivyo.
Yeah.
Labda kuhusiana na swala la tahadhari ambayo Ummy ameelekeza hapo, labda kuna chochote kile ambacho Mtanzania anaweza kukifanya, mtu ambaye haelewi like tahadhari amezielezea direct.
Okay. Yes, kuna baadhi ya dalili ya kutambua ugonjwa huu wa Ebola ambapo mtu yeyote pengine anahisi ikitokea basi afike kwenye kituo cha afya au
Yeah.
Ndio.
hospitali kwa ajili ya kupata hayo matibabu. Sasa imeelezwa kwamba ni ugonjwa unaosambaa haraka na kupelekea kifo au vifo vya 50% ya waathirika. Dalili za awali ni homa ya ghafla, uchovu kupita kiasi, maumivu ya mishipa na koo.
Okay. Yes.
Dalili za hatari ni kutapika, kuharisha na kwa kesi zingine ni kutoka damu ndani na nje ya mwili. Ebola huwapata binadamu wanapogusana na wanyama walioathirika wakiwemo sokwe, mtu, popo pamoja na paa na viumbe vingine tofauti.
Okay. So dalili hizo kama Mtanzania ama mtu yeyote ambaye unaitazama SNS sasa hivi utakapoziona, harakisha kituo cha afya kwa ajili ya kupata msaada zaidi, au sio?
Yes.
Kwa hiyo naomba kuuliza, kwa mfano umesema inaambukiza binadamu akigusana na mnyama ameathirika.
Ambaye ana maambukizi,
Ambaye ana
Ameathirika na huo ugonjwa.
ameathirika.
virusi vya Ebola.
Je, binadamu na binadamu?
Anaambukiza vile vile nafikiri.
Kwa maana yake mtandao ndio utakuwa umeanza hapo.
Anaambukiza.
Yeah.
Yes.
Okay.
Sasa kama popo anaweza kuambukiza.
Ndio utakuwa umeanzia hapo hapo.
Kwa hiyo na mimi nitamwambukiza jirani yangu, rafiki yangu.
Hivyo ndio
Yeah.
Ndio.
Ni hatari sana kwa sababu hiyo ikikutikana mgonjwa mmoja kwenye daladala, maana yake wote mmeenda.
inasambaa hivyo. Unajikuta sasa mwisho wa siku wengi. Sana.
Tatizo kubwa sana.
Wote.
Tatizo kubwa.
Sio mtu unapata dalili zimetajwa hapa afu baadaye mtu anaanza kunywa Panadol nini.
Sasa unajua hizi dalili kidogo sana zinataka kufanana na zile za dengu.
Hii zinafanana na dengue.
Tatizo ni kwamba Watanzania wengi ni madaktari.
Zinaenda.
Hilo ndio linachokuja kuwachanganya wengi.
Na hicho ndio
Ni kweli.
Yeah.
kinatusumbua wengi.
Bwana Bena wa Muntu anakuambia bwana Chris anajisikia hivi na hivi na hivi. Utaanza maneno bwana, kwa dalili hizo basi inaonekana wewe utakuwa malaria wewe.
Itakuwa malaria tu hii.
Itakuwa ni malaria sio bure.
Nenda pharmacy kachukue pale kuna dawa.
Kachukue dawa hii, kachukue dawa hii. Kumbe maskini ya Mungu mwisho wa siku unazidi kujimaliza bila kujua.
Ni ugonjwa mwingine.
Yeah.
Na hata huo ugonjwa mfano wa dengue walisema kwamba endapo kama mtu una dalili hizo za ugonjwa alafu ukatumia dawa zingine sivyo,
Yeah, zinaenda
Unaweza ukaondoka.
aisee, homa inapanda zaidi.
kukuharibia. Yeah.
Ndio, unaondoka.
Yes, unaondoka maanake unafariki, yani sio unaondoka na nini, unaenda kutembea.
Unapoteza uhai kabisa.
Ah, sio unaenda kutembea. Hauendi kutembea.
Cha mwisho nikumbuka kitu wakati anaongea huyu kuhusiana na wale YouTubers ambao wamekuwa wanadanganya watu. Nakumbuka kipindi kile inatokea ajali ile ya ni Ethiopia Airlines, ndio?
Yeah.
Jamaa akaposti eti YouTube anasema majeruhi aliyepona kwenye ajali ya ndege asimulia hali ilivyokuwa. Wakati tunaamini tunafahamu taarifa zimeripoti ya kupona mtu. Sasa unaweza ka imagine, I say.
Hamna.
Hapo sasa umeona sasa.
Na mtu kupona kwenye ajali ya ndege maana yake wewe ulichelewa labda usafiri.
Alafu ameweka picha, kuna yule jamaa ana trend sana social media, unamkumbuka yule jamaa? Yule jamaa aliposti mara ya kwanza, vumbi before and after aliwekaga zile.
Ah, yule jamaa mweupe fulani ana vumbi sana.
Kwa hiyo ndo alipona. Sasa yule mzee bwana, kila basi ikipata ajali yeye ndo amepona.
Yeye ndo anatumiwa yule.
Yaani ni yule tu ambaye anapona, wengine wote wanafariki.
Kwenye ndege yeye ndo amepona. Yaani
Kwa kweli kiki hizi zitatua.
I wish ningemfahamu. Yaani I wish siku moja tungempata huyo mzee.
Eti wewe bwana, sasa wewe mtu unatokaje kwenye ndege?
Tumpate tuwe naye hapa bwana.
Yaani yule inabidi atafutwe, sijui ilikuwaje.
Hivi yule ni mbongo kweli yule?
Yeah, yule ni mbongo,
Vibongo tuna barabara za aina ile kweli, mtu anakoga vumbi vile.
Za mikoani.
Zani.
Ah, zipo mikoani. Ujaenda mkoani ndugu yangu. Hivi kwanza kule kwenu Morogoro kukoje? Tusianze kusemea hapa wakati
Pana. Sasa
Tutembee pale.
wewe
ila yule anaweza kawa alikuwa bodi kwenye bodi kule nyuma kwenye gari.
hamna, kuna mabasi mengine yani vumbi linaingia ndani kama lote.
Magari yanapopishana pale na nini, movement zinavyofanyika.
Vumbi linaingia kama lote.
Unajua katika kama alivyosema Chris huko YouTube huko, mjini YouTube huko. Watu wanapenda sana kutumia picha ile kama thumbnail kwa sababu ya ile mvuto wa yule jamaa na kulinganisha na lile tukio aidha.
Kupata viewers wengi.
Utasikia mama yangu haja ndo basi tena.
Yeah, hiyo ni kupata viewers wengi.
Mama yangu haja ndo basi tena. Yaani wewe
Basi tena ndo nini ikafanyaje?
Haja kapatwa na nini tena huyo Haja?
ukifungua unakuta jamaa na kazi zake anakunywa zake labda bia na nini. Sasa mnatuchanganya sana mjini YouTube.
Sasa kuna mtu anakwambia eti by the way rest in peace, sister mtaja huyo mtu. Hii ni habari ambayo iliandikwa YouTube. Mtu kaandika kwamba alimtaja huyo marehemu, ni mtu maarufu sana alifariki hivi karibuni. Akasema eti aelezea kwa nini alikufa.
Sasa marehemu anaelezeaje?
Aeleza kwa nini alikufa.
Umeona sasa?
Imagine.
Sasa imagine na mtu mwenye akili yako timamu unatumia bando lako kwenda kuangalia hizo.
Na unaenda kuview.
Umeona?
Na ili trend, imagine.
Sasa hiyo Chris, vitu kama hivi vinashtusha unajua eh.
Marehemu. Sana sana.
Kwa hiyo ile unataka uangalie hivi ni kweli
Sana.
Hapana, yani inabidi kujiongeza jamani. Marehemu ana
Ilikuwa ukifuatilia pia ile ilikuwa ni channel ndogo sana, channel ya kawaida, lakini 14 hours ilikuwa tayari inagonga kwenye 30,000 views.
Okay.
Yeah, yani issue ambayo yani kwa haraka haraka yani unaona
Ni issue kubwa. Okay. Ukiachana na hiyo taarifa kutoka huko, ipo taarifa ya TFDA yaja na mfumo mpya wa udhibiti wa vyakula. Guys, kumekuwa na malalamiko sana huko mtaani, watu wengi wanakula vyakula ambavyo kimsingi vinakuwa na kemikali tofauti na nini.
yeah, especially kipindi hiki yani ndio imekuwa
ime expire.
Yes. Na ukiachana tu vyakula, tunazungumzia hata vipodozi. Unajua TFDA wanadili na masuala ya vyakula pamoja na vipodozi.
Podozi pia.
Kwa sasa TFDA, Mamlaka ya Chakula na Dawa Tanzania TFDA, imeweka mfumo maalum wa udhibiti wa usalama wa chakula kinachozalishwa ndani na nje ya nchi na kile kinachoingizwa kutoka nje ili kuhakikishia afya bora kwa walaji.
kabisa.
Mfumo huo ni kufanya tathmini ya vyakula vilivyounganishwa, vilivyofungashwa, kusajili maeneo na kutoa vibali vya biashara za vyakula, kufanya ukaguzi wa vyakula katika soko pamoja na ukaguzi wa maeneo ya kusindikia, hifadhia na kuuzia vyakula hivyo. Akizungumza wakati akifungua semina ya siku mbili kwa waandishi wa habari iliyofanyika wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, kaimu mkurugenzi mkuu wa TFDA Adam Fimbo amesema mfumo huo pia unalenga kuchunguza sampuli za vyakula katika maabara. Na anasema, ndugu zangu waandishi wa habari, naomba muufahamishe umma kuwa mfumo huu utahakikisha kila Mtanzania anatumia chakula salama na tunaanzia mipakani na kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini. Mwisho wa kunukuu. Naye kaimu mkurugenzi wa usalama wa chakula TFDA Bwana Moses Mbambe kumradhi, alisema umuhimu wa usalama wa chakula nchini Tanzania unapewa kipaumbele kwa kushirikiana na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, ambapo kupitia kikao chake cha Disemba 28, 2018 ilipitisha siku ya usalama wa chakula duniani kwa Juni 7 ya kila mwaka, ambapo kwa mara ya kwanza duniani kote siku hiyo ilianza kufanyika mwaka 2019.
Mbambe.
Tanzania anasema tunaungana na Umoja wa Mataifa katika kuhakikisha tunakuwa na kiwango cha hali ya juu cha usalama wa chakula. Tunawaomba wananchi wazingatie uzalishaji bora wa vyakula na hii itaongeza ufanisi na kuimarisha afya za wananchi wetu, alisema Bwana Mbambe Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, takriban watu milioni 600 duniani sawa na mtu mmoja kati ya watu 10 huugua kila mwaka kutokana na kula chakula kisicho salama, na kati yao watu 42,000 hufariki na huku watoto wakiwa 125,000 wenye umri chini ya miaka 5, ambapo kwa bara la Afrika zaidi ya watu milioni 91 wanakadiriwa kuugua, huku watu 13,700 137,000 hufariki dunia kila mwaka. Source kutoka Mpekuzi. Hii ni taarifa ambayo kutoka TFDA.
Hivi unajua kwamba TFDA wana kazi kubwa sana.
Sana.
Kazi kubwa ambao wanayo ni kwamba vijana wao ambao huwa wanawatuma mitaani kwa ajili ya kufanya ukaguzi, mara nyingi huwa hawafanyi. Unajua kwamba mtu anaweza kafika dukani pale, labda dukani kwa Mangi, anapewa tu 50,000 anaondoka.
Okay.
Kabisa.
Wakati mwingine unaenda labda ni duka sijui la nini la dawa, anapewa tu hela, anashikishwa, anaondoka. Mtu mwingine anakwambia una cheti cha TFDA? Hauna? Haya, nipatie 10,000 nakuletea, anakuletea. Kwa hiyo mtu wale wafanyakazi kwanza wanatakiwa wawe wazalendo.
Kabisa.
Kwa sababu inawezekana wizara au wao wamejiandaa vizuri kama TFDA jopo imejiandaa vizuri huku juu, lakini wale watendaji wao wa chini, je, wanafanya?
Yeah. Wanawaangusha.
Anachojiuliza ni kwamba je, huwa hawapewi hata nauli au hawapewi chakula? Sababu mtu unashangaa
Kwa hiyo ushauri wako Bena ni kwamba wafanye
wazalendo watafute vijana, ni rushwa.
Tatizo ni rushwa, rushwa ndio inamaliza hapo.
Yes, rushwa
Yeah.
Rushwa sana imetawala.
ndio inamaliza. Kwa hiyo unaweza kujikuta katika maduka 60 ambalo limekaguliwa kweli ni moja.
Okay.
Yaani hayo ndio maisha yaliyoko mtaani.
Hivi mpaka sasa hivi bado iko hali iko hivi, maana serikali imekuwa kali kidogo.
Ipo.
Ni kali ndio, lakini unakumbuka
Ingawaje tumeona pia matukio mengi ya watu kuchoma dawa zao.
ndio.
Ipo hiyo.
Yaani hiyo ni kwamba wanafanya sehemu ambayo mtu wameshamchoma. Yaani kwa mfano mimi najua Chris ana vitu fulani. Mimi yes, kuna vitu fulani namchoma, lakini kama wenyewe ni wanagundua wenyewe.
Duka lake lile bana kuna dawa,
Sasa kuna kipindi kile cha kukagua maziwa leo ni kwani maduka yote yalipitiwa kukagua maziwa yaliyooza ambayo yame expire? Walipita maduka yote?
Si kwa maduka yote ambayo yalipitiwa.
inawezekana mengine hayakupita.
Sio, inawezekana ni ukweli kwamba maduka mengine hayakupita, kwa sababu watu wengine ni wafanyabiashara, yani ndugu zetu ni wafanyabiashara wanaona.
Kwa ile wanasubiria wakuchome ile bwana, Ramsey kaja duka la haja lile bovu lile.
Yani kwamba wanajua kabisa. Sio kwamba wanaenda Mbezi moja kwa moja kwamba watakagua maduka ya Mbezi. No, wanakuja Mbezi kwa sababu wanajua kuna Chris na Bena pale ambao ndio tunaenda kwa direct. Kwa hiyo wenyewe labda huwa wanaamini tukimkamata Chris watu wengine wote watajirekebisha.
Na nilitaka niseme labda ndo mfumo wao pengine wa kufanya huo ukaguzi wa kukagua hivyo vyakula
Kwamba wanafanya kwa mtu mmoja ndio inakuwa ni kwa wote, yani wanafanya hivyo.
pengine.
Sio sawa.
Sio sawa.
Lakini mimi nadhani ningeongea kama ushauri kwa TFDA, kwa sababu nakumbuka TBS nao wamekuwa wakiliongelea hilo
Sio sawa.
Ndio.
kwamba ukienda dukani ili kutambua bidhaa ambayo ni halali ambayo imeshakaguliwa na TBS, basi ina nembo ya TBS, si ndio?
Ndio. Ina nembo ya TBS.
Kabisa.
TFDA nao wangetumia muda kutoa elimu kwa Watanzania kama zoezi la ukaguaji limekuwa ngumu kutokana na watendaji wengi kukosa uaminifu.
Ndio. Wangeweka lebo.
Bali na leo nadhani wana lebo, kwani wana lebo?
Wangeweka lebo.
Wana lebo wao wanaweka.
Wana lebo yao ipo.
Yeah.
TBS ipo, ya TFDA ipo kwenye TFDA ipo kwenye bidhaa unaonunua.
Na TFDA.
Kuna lebo?
I'm not sure about it. Na nafikiri kuna haja ya kufuatilia hilo.
Na
Lakini
Kabisa.
ndo
sidhani kama watakosa nembo ya TFDA. Sidhani.
TFDA ipo bana, si wana nani yao ile maandishi yao yale.
lazima itakuwepo.
TFDA ipo.
Okay. So wangetenga muda, najua wanatoa elimu lakini wangewekeza zaidi nguvu kwenye kutoa elimu kwa Watanzania
Tena nafikiri ni kwa herufi ndogo imeandikwa.
Ndio.
waweze kuelewa. Mtanzania akienda dukani, ajue hii bidhaa ninayonunua ni kweli TFDA wameikagua ama la.
Wananchi kwanza,
Kwa sababu mtu anaenda kununua kitu hata hajui, maskini ya Mungu anakula.
Ndio.
Kutokana wengine wanashusha bei.
Anakula kweli.
Mtu anaangalia bei rahisi, okay bei rahisi hiki 3000 hiki 2000.
Maziwa sehemu nyingine 6,000, afu hapa 2500, kwa nini sichukue 2500?
Yeah. 2500.
Rais kinaua jamani, rais kinaua.
Kumbe unalishwa makapi. Umeona? So nafikiri TFDA wangewekeza huko sana kwenye kutoa elimu, kwa sababu kama zoezi la ukaguzi limekuwa ni gumu, sio waache kukagua, waendelee, lakini vile vile wangewekeza katika kutoa elimu kwa
Wapite katika jamii.
Kwamba mtu anaweza kagunduaje hiki chakula pengine na
jamii. Hiki
Kwamba hichi ni chakula ambacho ndio.
nini.
kimekaguliwa na ni salama ama sahihi kwa kuliwa.
Yeah.
Yes.
Lakini pia hata sisi wenyewe huko mtaani jamani, tunaambiwa kabisa tuangalie expire date na nini. Huwa tufanye, mtu akinunua maziwa yake yeye anataka tu koo lake lipitishe basi.
Ndio.
Au jikuta mtu mwingine anakunywa kabisa ndo anaangalia sasa expire date.
Tutazame pale basi.
Kumbe ime expire miezi miwili iliyopita.
Baada ya Ramsey kukata kiu,
Mwingine angalii kabisa, mwingine angalii kabisa mpaka yani akutane sasa na zile kashikashi za kuumwa matumbo manini au kupata zile infection, ndio anaweza kwa hivi niliangalia kweli expire date, kuja
Ndo anaanza kutafuta hivi nilikula nini?
tunaanza na wewe Teddy, ukiwa unanunua vitu unaangalia.
kuangalia anakuta tayari. Niko makini sana.
Hata Pampers tu za watoto lazima niangalie.
Okay.
Okay, speaking of hivyo sema Chris kuhusu ili swala la sisi kama sisi wenyewe pia kutambua hichi kitu ni chenyewe au sio chenyewe.
Lazima niangalie.
Nadhani pia kuna haja kubwa ya huku mitandaoni ili jambo pia litiliwe sana mkazo, kwa sababu tumekuwa
Lipigiwe kelele
Sana.
tukiona kwamba bidhaa nyingi sana siku hizi zinauzwa mitandaoni, na kingine pia utakuta muuzaji humfahamu.
Kabisa.
Page utakuta Instagram ina bidhaa tu, namba za simu na maelezo ya bidhaa, muuzaji humjui.
na unapata bidhaa yako, hujai kuonana na muuzaji na umeshatuma hela, yani hivyo uwezi.
Ya, na ukiangalia bidhaa nyingi sana ni hizi bidhaa za vipodozi vipodozi hivi vya kina dada, yani ndio imekuwa nyingi sana, sijui dawa za nini, dawa za nini, mara nywele,
Sana, sana.
Na wanaungua sana unajua.
mara nini.
Sana.
Ya, kwa hiyo yani hili ni jambo na Chris, kama utakumbuka hawa TFDA walishakukataza, walishatoa nini katazo kabisa kwamba hairuhusiwi mtu usiyemfahamu kukuuzia bidhaa ambayo lazima iwe imepitiwa na mamlaka yao.
Unakutana na mtu ameungua uso.
Lakini ni vitu ambavyo watu hawavifuatilii kabisa. Ni mtu kununua kitu kwenye mitandao anaona kawaida yani. Kwa yani bado kuna haja kubwa sana ya sisi kama sisi waandishi
Watu wanaenda na wakati. Yani anaona kabisa nikinunua hichi kitu kwa fulani, kwa sababu fulani mastaa wananunua na mimi nikinunua basi nitakuwa hivyo.
Hiyo ni changamoto. Hiyo.
Unajua kuna zile kasumba mtu anaamini kwamba nikipakaa mafuta labda ya Joketi na mimi nitakuwa kama Joketi.
Na mimi nitakuwa hivyo. Na mimi nitakuwa kama, na mimi nitakuwa kama
Kumbe wewe Bena ukipakaa Vaseline utakuwa Bena wewe kama wewe. Unaona? Watu hawataki huo kwamba niwe mimi kama mimi. Yaani anaangalia fulani amepakaa mafuta fulani, basi na mimi nifanye hivyo. Kwa sababu kuna wasanii ambao wanatumia, unashangaa imewekwa picha pale, alafu wanakuandikia kile kipodozi.
imewekwa msanii fulani.
ya before and after. Kwa mfano kama
Yeah.
Ehe, before and after.
kuna msanii mara nyingi sana namuonaga, siwezi nikamtaja, anapenda sana kujiweka hivyo before and after. Kuna
Ndio.
Okay.
mwili fulani anao, alikuwa nao nyuma kidogo, sasa hivi ana mwili mwingine yani, unajua eh?
Na wafanyabiashara wengi wanatumia hivyo.
Sasa utakuta kuweka vile maelezo kibao pale, check hizi namba, sasa ile inakuwa sio poa sana, kwa sababu huwezi jua je yeye katumia ile dawa ambayo anaitangaza pale.
Zile biashara za kwenye mitandao zile.
Ya, ile nao sio sawa kabisa yani.
Sawa sawa. Sasa bwana, tutoke hapa tuende tena pale nchini Kenya ambako niwaulize ninyi. Mnaweza kwa mfano we Chris pamoja na Ramsey nyinyi nini ni mapacha, alafu wewe na wewe ni mapacha pia. Mkakutana. Jamaa akawapenda nyie wote. Alafu kaoana yani bwana.
Pacha na pacha yake. Ehe.
Yaani mapacha Doto Kulwa.
Kwa labda Chris ana nini Doto, alafu Ramsey ana Wakulwa.
Okay.
Hiyo nzuri.
Yes. Nzuri eh?
Amesema Kulwa sio Bena.
Hiyo amazing.
Yaani amesema Kulwa sio Bena.
Amesema Kulwa Doto.
Okay.
Mbona vipi mzee?
Vipi oni?
Bena au sema hewani kama vipi?
Jamani, au ndo iwe.
Sio kama off mic unaogopa, sema tukusaidie kusema kwa Bena hapa. Ramsey. Unakwama wapi?
Yeye ni Kulwa na muoa Kulwa.
Sasa bwana, Babirye na Nkato na Kato walikutana wapenzi wao kwenye mazishi huko nchini Kenya, na mamia ya watu walipokuwa wamekusanyika katika kijiji cha Rugando nchini Uganda. Of course ni Uganda, sio Kenya. Nchini Uganda, katika sherehe ya kutoa mahari ya wasichana mapacha Bi Priscilla Babirye na pamoja na Perethi na Kato, mabinti wa marehemu late Kadu Salongo kutoka kijiji hicho ambacho nimekitaja. Hawa bwana, cha kushangaza zaidi, safari yao ya mapenzi ilianza kukutana huko nchini Uganda kama nilivyozungumza. So wakakutana kwenye event, tunasema msiba hivi ni event eh? Tukio pia eh?
Ni
Tukio.
Ndio.
tukio pia, ni tukio.
Yeah. Kwa hiyo walikutana huko na wakaanza kupendana. Sasa baada ya kupendana wakaanza kubadilishana namba. Yule of course kila mmoja alianza kumuona mwenzake mmoja mmoja. Kwa sasa wakati wameonana, ile kumshirikisha, labda mimi Chris ndo Kulwa wangu au Doto wangu. Bwana Chris, bwana mimi na chombo bwana. Anaitwa Bena mzee, yupo Kigamboni kule.
Mashallah, sio mchezo huyo.
Sasa kwenda kwenda na nini, watu wakagundua kumbe bwana kwa mapacha. Sasa na wao kumbe mapacha. Ndo hapo familia ikaungana, wakazaa watoto na maisha yakaendelea.
Hiyo kali sana hiyo, amazing.
Hii ni kutoka nchini Kenya.
Yeah.
Nzuri hiyo.
Hiyo coincidence.
Kwa hiyo sasa sijajua kitamaduni hapa kwetu inaruhusiwa hii ama vipi? Kwa sababu najua wanasema ile ndugu na ndugu hawatakiwi kuchukua sehemu moja.
Tamaduni zetu haziruhusu kwa sababu hapo sawa
Kiutamaduni wa hapa nchini Tanzania.
Tamaduni zetu
sawa
Mtoto aziruhusu.
hairuhusu.
unamuoa shemeji yako, si ndio? Jambo ambalo haliwezekani.
Lakini kwa nini isiruhusiwe? Yaani kama unafikiri kwa nini
Tamaduni?
Mimi naona ingeruhusiwa
isiruhusiwe?
Tamaduni?
Kwa sababu nyuma kidogo, yani miaka ya nyuma kidogo, saizi sina hakika kama inaendelea.
ingependeza kweli.
Ilikuwa Chris hayupo, Mdogo wake Chris atamuadapt mke wake. Hasa kwa nini sisi Anamrithi.
Anamrithi yani.
Hasa kwa nini mimi tumekutana na pacha na Doto na wewe na dada yangu amekutana na Kulwa, tusiolewe? Yani kwa nini tukatae?
Kumbe anaruhusiwa eh?
Mimi naona ingewezekana.
Au kwa tunaishi kama mazoea.
Tunaishi kwa mazoea. Unajua kuna vitu vingine havina, ukikwambia hivi kwa mfano ni kwa nini mnazuia? Kwa sababu kama mtu na binamu yake, sisi kwetu mtu na binamu yake anaoana.
Wow.
Kwenu huko Bena ni wapi huko?
Mtu na binamu yake sisi kwetu hivyo. Elewa kwamba sisi kwetu wanaoana.
Kwa yani wewe hebu no, njoo nikuelewe.
Mtu na binamu yake wanaoana.
Ina maana wewe mtoto wa mjomba wako anaweza kukuoa.
Mjomba wangu anaweza kanioa, yani
Mtoto mjomba na shangazi.
Mtoto wa kakake mamako.
anaweza kaoa. Yes, ni yani yule si ni mchumba wako. Yani anakuwa hivyo. Yani kwamba mtu na
I say.
Hiyo kali.
binamu yake, lakini hiyo ipo.
Yaani mtoto wa kakake na mamako akuoe.
Mtoto wa mjomba wako.
Hiyo ipo, hiyo
Hiyo noma.
Au ndio wanaita
imetokea.
Mbona hiyo ipo? Yani hiyo ipo
Hiyo
binamu ni
sana.
ipo, hiyo ipo sana kwa
binamu
Kwa nini wanaita
makabila
kinyama cha
binamu
mengi humu ndani.
hamu.
nyama ya hamu?
Binamu?
Nyama ya hamu.
Nyama ya hamu. Kwa nini wanaita hivyo?
Nyama yamu.
Yeah.
Hiyo ipo sana.
Kwa nini wanaita binamu nyama ya hamu? Mtu na kazini yake mnaoana.
Ndio maana mimi bwana pale nyumbani wakijaga watoto wananio hawa sijui wanani wanani, mimi nakuaga na wasiwasi sana na dada zangu.
Tena nikwambie kitu. Namwangalia, sana, namwangalia huyu, afu hizo tabia ziko sana kwa Waluguru. Namwangalia sana ndugu yangu hapa, watu wa Morogoro wanaelewa kwamba mtu anaolewa na kazini yake.
Sasa mimi sio Mluguru bwana.
Yaani hiyo ni ipo. Kwa hiyo unajikuta mtoto wa mjomba wako hawezi kumuita mama yako wewe shangazi, ila atamuita mkwe.
Okay.
Hata kama hawajaoana, lakini ndio hivyo atamuita hivyo kwa sababu hiyo ipo, ipo, ipo.
Hiyo ipo. Ipo na ilikuwaga zamani.
Hiyo ipo, yani ni ipo miaka na mienda naenda narudi.
Ipo.
Okay.
Ah, bana sasa mchezo kabila gani Bena?
Ehe.
Jamani, hapo tena ewe.
Sasa bwana, afu ndio tumemuuliza muda mrefu sana ila tuambie.
Tuambie kabila gani?
Emna
Nimesema hivi, hayo ni makabila ambayo yapo.
Ala.
Ni mengi yapo.
Ah, basi sawa tumekuelewa.
Chris, mbona umemwandama sana Bena?
Unajitetea sana.
Hebu mpumzishe kidogo, mpumzishe.
Anajitetea sana, tushakuelewa, sawa, tushakuelewa.
Teddy, leo hii vipi bwana? Wewe haya mambo pia kwenu yanaruhusiwa eh?
Nataka watu wanipige mawe.
Mi ndo maana nasisitiza hapo kwamba mambo yapo, yani yalikuwaga, yani
Yapo. Wenda amesikia hata kwa majirani zake.
Ni utamaduni kwa ile kurithishana sijui mke na nini.
tokea enzi hizo, ni tamaduni ya baadhi ya makabila hapa nchini.
Though magonjwa, sorry. Kutokana na magonjwa, mlipuko wa magonjwa, hiyo imepelekea yes, mambo ya kurithiana kuisha.
Haya mambo kuisha.
Ehe,
Lakini mambo ya kazi na kazi ni kuoana ni bado tu yanaendelea.
bado yanaendelea mpaka sasa, yapo.
Yanaendelea, ila kwenye kurithishana inakuwa tofauti kwa sababu huwezi jua shemeji yako alifariki na ugonjwa gani.
Hiyo ipo. Mimi imemtokea ndugu yangu kabisa, wakati mtoto wa binamu yangu kabisa. Imagine.
Okay.
Alikuwa na mtu ambaye ni mchumba wake, tayari keshazaa naye, tayari washafanya process, lakini baadaye kidogo akaona tofauti kidogo. Yule jamaa akasema kwamba familia yangu imeniambia nikamwoe binamu yangu. Kwa kweli tulibaki, tulikuwa so surprised. Tukasema inakuwaje hapa kwamba tayari kesha kuza kaenda kumwoa binamu yake, wakafunga ndoa, maisha yakaendelea, lakini tayari huyu wa huko kabaki njia panda.
Na watu wakafunga ndoa, maisha yakaendelea.
Lakini sasa hapo kukazia, mara nyingi katika familia zetu sisi ukiachana na Kenya za huku kwetu huku,
Ndio.
Ndio.
mapacha kwa mapacha familia nyingine, si ndio? Yani kwa huku kwetu ni ngumu mara nyingi.
Okay.
Sana kwa kwetu ni ngumu.
Yani sio rahisi kama hivyo ambavyo ilivyotokea huko. Kwa sababu utakuta either familia hii kuna kitu na familia hii ina depend kwa hicho kitu. Umeshaona? Yani mara nyingi inakuwa hivyo, yani ina depend on, yani
Kwamba mtu anakubali watoto waoane kwa sababu kuna faida.
Kuna wazifa.
no, yani kuna ile ujamaa fulani au kuna chochote kile, lakini hivi kwa kawaida kawaida tu yani sio rahisi sana yani.
Inakuwaga ngumu sana.
Okay. Sawa, hiyo ni kutoka nchini of course
Gani?
Uganda.
ni Uganda, sio Kenya, ile ni Uganda ya. Kwa hiyo mapacha kwa mapacha wameoana kutoka huko nchini Uganda. Bongo hapa ndo hivyo tena, inawezekana kuna familia zingine inawezekana au mambo mengine yamekuwa ngumu kidogo
Familia nyingine inakuwa ngumu, familia nyingine fresh.
Ni ngumu, labda muachanishe hivi.
ya.
Unajua mimi nimepata Doto hapa, nimempenda, afu sasa nani mtakaye muachanisha na mwenzake? Kwa sababu unajua na wenyewe mtakiwa muangalie.
Bala Bena hii mada ameipenda sana. Anyway, kuna mwanadada mmoja kutoka pale Uingereza anaitwa Celia Warden. Yeye ni mwanaharakati huyu. Alisoma makala moja inaonesha wanawake jamani, na wenyewe wanataka wapewe haki ya kukaa vifua wazi kama wanaume.
Chineke mai.
What? What?
Umesikia hiyo? Yaani wanawake na wenyewe wapewe uhuru wa kukaa kifua wazi kama
Alafu
No, no.
wanaume. Kwa sababu wanaume tunaona huko wako zao beach wanapunga upepo.
Big, big no. No.
Yeah.
Alafu wanatupia picha kwenye Facebook vifua wazi.
Hicho kifua yani sijaelewa.
Yaani kwamba kwa point yao kwamba mwanaume kutembea kifua wazi sio big deal. Kwa nini iwe big deal kwa mwanamke kutembea
Yes. Kwa wanawake.
Yaani hata wakisema sio big deal, we huyo mwanamke yeye anaweza kutembea yani bila kuambiwa.
kifua wazi?
Wewe unaweza ukatembea.
Si ndio maana wanataka haki zao.
Ndio maana wanataka haki zao.
Huwezi, huwezi.
Haki gani kama hiyo? Kwa sababu haya wamekuruhusu utatoka kifua wazi. Yani umesharuhusiwa sasa. Ndio umeambiwa tembeeni kifua wazi.
Sema
Huwezi.
Utatoka.
wao
I say.
Huwezi.
wamezingatia zaidi kwenye mitandao, kwa mfano Facebook. Unajua Facebook wanasema kwamba automatic ukiposti picha ambayo inaonyesha sehemu ya kifua wazi wanaifuta automatic. Kwa hiyo sasa wanalalamika, kwa nini Facebook mtufutie picha zetu?
Kwa nini Facebook wanafuta? Yeah.
Mbona wanaume wanaweka vifua alafu wanaonyeshwa na wanasifiwa pale? Si unaelewa?
Kwa hiyo wanataka kusifiwa.
Kimaadili haipendezi.
Sasa
Kimaadili ya Tanzania kweli haipendezi.
Haipendezi kimaadili.
wanawake wanachokitaka sasa, wametoka kwenye haki sawa. Sasa hivi tena wanataka mpaka kwenye vifua sasa.
Sasa huko jamani
Wanawake tunachokitafuta
Nyinyi mwisho wa siku sasa.
Itafika wakati watu watakuwa wanakata vifua, yani wanakata maziwa, wanakata, anataka wewe flat.
wanawake. Sasa itafikia kipindi na sisi wanawake kama tutataka ili lipitishwe la kutembea kifua wazi, basi itafikia kipindi na sisi basi tutahitaji kutengeneza six pack. Na sisi kama wanaume.
Licha ya hivyo kuna siku watasema tunataka wanaume wabebe mimba.
Kwani si mnatengeneza? Kwani mtengeneze sasa hivi? Wanawake si wanatengeneza six pack, wanatengeneza.
Wanatengeneza hawa.
Tutasemaje? Tunataka basi wanaume wabebe mimba.
Wabebe mimba. Oh. Mambo ya Sumbawanga sasa.
Sasa mnatuambia bana.
Kwa sababu ni vitu ambavyo haviwezekani.
Sasa guys, hiyo ni kampeni ambayo huyo mwanadada aliisoma, inaitwa The Free the Nipple Campaign, yani kampeni ya kutozuia au kutoziba matiti au sehemu ya kifua kwa wanawake, iache wazi.
Ni vitu ambavyo kiuhalisia haiwezekani.
Kwa hiyo wanawake wenyewe walikuwa wanapigania hiyo haki, lakini huyu mwanadada yes, Celia au Cecilia huyu ambaye ni mwana aliyosoma hiyo makala anapingana pia na hiki kitu, anaona kama kitu ambacho hakina maana.
Yaani mwanamke yeyote ambaye ana sense hawezi kukubali.
Kabisa.
Yaani mwanamke yeyote mwenye akili
Kabisa.
Kabisa, mwenye akili timamu.
timamu hawezi kukubali kitu kama hicho aisee.
Kwanza labda wana saikolojia wangetusaidia hapa, kwa sababu mwanaume akitembea kifua wazi anaweza kusababisha madhara makubwa.
Haiwezekani.
Ila mwanamke akitembea kifua wazi,
Hapana.
Bwana atajenga msururu huko nje huko akina kazi ni wote, yani
Hapana.
Sio kifua wazi tu, hata wakivaa bra unakuta imepotea, yani imeleta tension, yani kwamba watu wote wanakaa hivi, yani mtu umevaa bra.
Well, imagine sometimes wameziba labda maziwa yao, wamevaa labda na hizo sijui vile vi nini amazing na nini, bado inakuwa ni changamoto kwa wanaume.
bado sisi tunapagawa.
Sasa tena mnataka kutembea jamani.
Ndio.
Hebu tuoneni huruma jamani, tuheshimiane kidogo.
Au bwana Chris, au tuwaruhusu jamani Ramsey, tuone.
Kimaadili haijakaa sawa hiyo.
Tuheshimiane kidogo bwana.
Kimaadili hapana.
Mtuonee huruma bwana.
Hiyo bwana ishie huko huko hiyo.
Ishie huko kwetu
Hiyo ishie huko huko, au sio?
Ishie huko alikosoma na hatutaki kujua ni nani ameandika.
wasituletee.
Ishie huko.
Wasituletee kwetu.
Kwa sababu
Kutoka New York ni nchini Uingereza.
Ndio.
Yes, hii ni taarifa ambayo imechukua nafasi kubwa sana, na kiukweli kwa hapa Tanzania mimi ni sio msemaji, lakini ukweli ni kwamba hiyo haitakiwi, hairuhusiwi.
yeah.
Ndio.
Haiwezekani.
Yani kwa sababu ukiangalia especially kwa nchi yetu sisi kama sisi hapa, ni jinsi maadhi yetu yalivyo, sheria zetu zilivyo, dini zetu tunazoziabudu, yani ni kitu ambacho kitapingwa kuanzia huko huko juu, yani kinapokuja.
Inatuzalilisha sana wanawake.
Wafanye wenyewe bana.
Fanya wenyewe.
Wafanye wenyewe tu kwa kweli.
Guys, asanteni sana kwa kudiscuss habari tofauti ambazo zimechukua nafasi kwa siku hii ya leo kutokea maeneo tofauti duniani, na bado tupo hapa, lakini muda wa michezo au dondoo za michezo na Ramsey utakuja kwa sababu tuna mambo mengi ya kuzungumza kwenye issue za kimichezo, na kama ambavyo unafahamu kuna mambo tofauti yanatokea, tetesi za masuala ya usajili. Kuna game jana ilikuwa imechezwa ni Misri, wapi ile?
Ya Misri na Taifa Stars.
Yes, sasa tutakuja kuangalia tathmini japo kidogo nini kilikuwa kimeendelea kule. Mimi naitwa Saidi Haja, nipo na Chris pamoja na Ramsey, kulia kwangu yupo Teddy pamoja na Bena wa Mutu. Na mtazamaji wa SNS, asante kwa kuendelea kututazama moja kwa moja kutoka hapa Dar es Salaam headquarter. Na sasa hivi ni muda wa kwenda kutazama habari za kimichezo tofauti ambazo zimetokea katika maeneo mbali mbali ya dunia. Kuna tetesi za masuala ya sio tetesi, inawezekana ndio sasa hivi ipo swala la jezi mpya za Taifa Stars, lakini pia mchezo wa kikapu nchini Marekani. Tuna habari ambazo zimekuwa zikisikika au taarifa za mchezo wa jana kati ya Tanzania pamoja na Misri ambao umefanyika pale nchini Misri. Sasa Ramsey yuko hapa kwa ajili ya dondoo hizo za kimichezo.
Yes, bana, leo kwenye sports na sad news na good news. Kwa hiyo zina zipi mzee?
Za huzuni pamoja na
Anza na sad news, tumalizie na good news.
Nitakufurahisha.
bana mara zote.
Mbona waoga nyie?
Anza na sad. Anza na sad.
Anza na sad news.
Anza tu na sad news.
Okay.
For
Jamani, jamani wa
Sad
sure, anza
Tanzania, hiyo sadi mnavyoitaja sadi.
news.
sad news.
Sio sad ya Saidi, hivyo hivyo sad news.
Sad, SAD.
Mimi nasema tuanze na habari za huzuni.
Okay. Habari za huzuni ni kwamba jana tulishindwa kufurukuta mbele ya Misri ambao ndo wenyeji wa michuano ya AFCON 2019 ambayo inatarajia kuanza Juni 21. Kwa hiyo jana kulikuwa kuna mchezo wa kirafiki ambao tunasema ile kupashapasha. Kwa hiyo jana tulishindwa kufurukuta kwa kuondoka kwa kipigo cha bao 1-0. Na kingine pia kuhusiana na jezi kama nilivyosema
Yeah. Taifa Stars.
ya jezi za Taifa Stars, ambapo hivi karibuni TFF na pamoja na wakishirikiana na mkuu wa mkoa waliweza kuzitangaza rasmi jezi za Taifa Stars ambazo zitakazotumika home and away. Jezi mpya kabisa.
Okay.
Kwa hiyo watazamaji wetu wa SNS wanaweza pia wakajipatia, sababu jezi tayari zipo na zinauzwa original kabisa kwa bei nafuu kabisa.
Okay. Okay.
Ya kingine kuhusiana na ulizungumza kuhusu basket.
Hizo jezi tayari zimetangazwa, zishatangazwa rasmi, si ndio?
Ya jezi zimetangazwa rasmi na tayari zipo masokoni.
Kwa hiyo hizo zitakuwa zinatumika hizo tu au watakuwa wanachanganya na hizo za zamani endapo kama siku pengine wanataka kubadilisha jezi na nini?
Hapana, hizo ni jezi za msimu huu, yani ndio jezi mpya rasmi ambazo pia watatumia wachezaji.
Okay.
Na pia kwa wapenzi ambao pia watakao kuwa wanahitaji, na maana pia zitakuwa zinapatikana. Ndio maana ni hizo.
Okay.
Ya.
Sawa. Kingine?
Ya, kwa upande wa basketball jana tumeona timu ya Raptors imeweza kuibuka na ubingwa wa NBA, ambapo wameweza kuchukua ubingwa wa ligi hiyo kwa mwaka 2018 2019 kwa kuwachapa Warriors.
Oh.
Kwa hiyo utaona kabisa hawa Raptors ndo hii ndo mara yao ya kwanza.
Okay.
Kwa hiyo usipatie picha lile vibe la Drake huko alipo.
Bana, nimeona pia kwenye mitandao Drake anaamua kuachia wimbo kwa sababu ya ushindi wa hiyo timu.
Yeah. Yeah.
Nafikiri timu yake ambayo anaipenda sana.
Ya, na Drake akasema kwamba anachia ngoma mbili baada ya ushindi ule, anachia ngoma mbili. Kwa hiyo tutatarajia kuona mkali wa God's Plan anarudi kivingine tena kwa mara hii.
Na tajiri, msanii tajiri duniani, unajua yupo katika list ile ya top 5 pale.
Ya, anamiliki ndege fulani vya amazing, Chris anajua.
Ile bwana kweli kabisa.
Ndege used bana, sio
Ndege used. Wewe bwana, wewe mpinzani wewe.
Lakini si ni ndege.
ndege used bana.
Ni ndege lakini.
Ndege by the way, Drake ni miongoni mwa marapa ambao sio tu wana ubora kwenye muziki, lakini wanajiweza kwa maana ya kifedha.
Yeah.
So big shout out kwanza kwa sababu kumiliki mdege kama ule sio kitu rahisi.
So mchezo.
Katika lile jarida la Forbes kwa mujibu wao ni yupo kwenye lile top 5 ya
Umeona eh? Yeah.
Yeah.
matajiri akiongozwa na Jigga pale mbele.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ni mtu mkubwa na kitu ambacho anafanya nafikiri kitaleta impact kubwa kwa sababu
Sure.
Sana.
hata wachezaji wenyewe wanapata hamasa kwamba yes, kumbe tumefanya kitu kikubwa sana.
Kabisa.
Ila wenzetu mbele muziki unalipa sana eh.
Sana.
Ah, sana sana.
Hapo nalipa. Unaona watu wananunulia watu magari nini?
Yeah, watu wanazunguka na helicopter huko bwana.
Ni
Okay.
Sasa speaking of Forbes, kama nilivyosema, pia wameweza kutoa orodha ya wachezaji ambao wameingiza mtonyo mrefu kwa kipindi cha miezi 12.
Okay.
Ambapo Messi anaongoza orodha hiyo. Kwa hiyo Messi kafurukuta wachezaji kibao umeona kwa miezi 12 kwa ya msimu uliopita 2018. Kwa hiyo utaona kabisa katika orodha Messi anaongoza, anafuatiwa na Cristiano Ronaldo.
Ronaldo.
Ya, kwa hiyo ni kitu ambacho Messi anazidi kujiimarisha zaidi katika sehemu ya tonyo. Umeona?
Okay, ukiachana na game uwanjani ambapo kwenye game watu wengi wanasema Ronaldo ashikiki kwa kweli.
Ya, ukiachana na game uwanjani pia takwimu zinaongea lakini.
Okay.
Ya, takwimu zinaongea.
Takwimu zinaongea sio?
Nadhani hii itakuwa good news kwa jamaa yangu hapa, jamaa yangu.
Kwa Chris.
Team Messi wewe.
Okay.
Ya.
Sawa sawa. Ni hayo tu au kuna lingine lolote lile?
Ya, lingine la kuongezea hapa ni kuhusiana na hii habari ni kubwa, ni tunakumbuka kwamba Juni 1 mwaka huu kulikuwa kuna finali ya michuano ya klabu bingwa Ulaya UEFA.
Yeah.
Sasa ile timu iliyokuwa imeshinda michuano ile ni klabu ya Liverpool, unajua.
Ndio.
Sasa licha utajiri waliokuwa nao klabu ya Liverpool, lakini pia wameweza kuwazawadia wachezaji wake iPhone X. Sasa hiyo sio habari, au sio?
Wow.
iPhone X sio habari kwa sababu mchezaji wa Liverpool kuwa na iPhone X cha kawaida.
Ni kitu cha kawaida.
Lakini sasa
Lakini ni zawadi.
Kwani Liverpool wametangaza?
yeah.
Wametangaza zawadi. Liverpool kwamba wamekosa zawadi mpaka anatoa iPhone bana.
Zawadi ni zawadi jamani.
Bado sijamaliza habari yangu.
Jamani.
Zawadi ni zawadi.
Endelea, endelea.
Bado sijamaliza habari yangu.
Lakini huwezi kujua, labda wewe usichukue.
Sasa ya simu hizo zina nakshi ya dhahabu. Ushaelewa eh? Ya, hicho ndio kitu
Hapo sawa.
Sasa wewe bwana mbona ulikuwa unatuchelewesha mzee?
kikubwa. Nataka nimsikie mpinzani hapa anaongea nini.
Okay.
Ya, kwa simu hizo zina nakshi za dhahabu, picha zitapita zitaonekana. Kila mchezaji wote walioshiriki katika kuipa timu ile ubingwa wa michuano hiyo, wote wamepewa simu hizo, na kila mchezaji simu yake ina jina lake na namba yake kwenye simu. Picha kama zitakavyokuwa zinaonekana. Na kingine pia hizo simu, sawa, hizo simu kumradhi,
Yeah.
Ndio.
wamesema kwamba Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali sasa, maana nimejaribu kupitia vyanzo mbalimbali na kutoa takwimu, maana nimefuatilia pia kiwango cha pesa, si unajua bwana, maana vitu hivi inabidi fuatilie na mtonyo kule inakuwaje.
Yeah.
Ya zina thamani ya milioni 10 Kila simu moja.
Kwa kila simu moja.
Milioni 10 za Kitanzania.
Milioni 10 za Kitanzania, yani ile dhahabu yake.
Yeah.
Yeah. Kwa piga hesabu wachezaji wapo wangapi kwenye kikosi?
Kwa hiyo Chris bana, usiwadharau Liverpool.
Hiyo sio hela.
Sio hela, milioni 10 naona kama hela ndogo mbona.
Ronaldo anasema sijui anaingiza milioni mia ngapi sio kwa dakika.
Sasa hiyo milioni 10 ni sawa sana.
Kwa hiyo Tunataka kufananisha Liverpool na timu gani hapa Tanzania?
Sio hela. Hakuna timu ya kufananisha nayo.
Kwa unyonge wao walioonyesha labda. Kwa sababu pengine hawana pesa na nini.
Nani Yanga?
Mnataka kuwa mention watu wote.
Mimi sipo huko, mimi sipo.
Yanga watanitoa damu bwana.
Wazee wa bakuli nasikia.
Asa wana mbwembwe hao, alafu wana harambee yao. Harambee nini ile inafanyika? Ishafanyika? Inafanyika Diamond Jubilee. Wana big shout out kwa kina Uwoya, Jacqueline Wolper kwa sababu Wema Sepetu, mashabiki wa Yanga.
Ana wenyewe pia hapo kwenye timu.
Wanaipenda sana Yanga.
Okay.
Mna moyo sana ese.
Sawa. Ramsey tumemaliza eh? Huyu anaitwa Ramsey kwenye dondoo za michezo siku hii ya leo, msikilizaji na mtazamaji wa SNS popote pale unapofuatilia duniani, na habari mbalimbali tumezisikia. Sasa hivi kumbuka tu tupo na Meko ambao tumeanza nao mwanzo na tunaelekea nao mwishoni. Baada ya taarifa hizi za michezo, Chris Favor yeye ana taarifa kamili juu ya Meko.
Okay, Meko anasema let's take you to the global knowledge. Kwa maana kwamba wakakupeleke huko duniani upate elimu kidogo ya kidunia, au sio?
Okay.
So point ya msingi ni kwamba Meko watakusaidia wewe kupata scholarship ama na sponsorship vile vile kwa mtoto ama kijana ambaye una ndoto ya kwenda kusoma nje ya Tanzania, nchi yoyote ile unataka kwenda kusoma, basi Meko watakusaidia na utapata full scholarship mpaka kwa maana kulipiwa tuition fee na mambo mengine kama hayo, sio?
Yeah.
Lakini vile vile watakusaidia kwenye changamoto ya passport ama visa, lakini unajua hauwezi kupata passport kama una kitambulisho cha NIDA eh?
Yeah.
Yeah, so process za kwanza kabisa watakuwa na wewe kuhakikisha pengine unapata kicho kitambulisho kwa taratibu zinazotakiwa na kwa muda sahihi. Lakini zaidi kwa wewe ambaye unataka kwenda kusoma, hawatakupeleka hivi hivi. Lazima kwanza watakushauri kwa chuo gani ambacho pengine wao wanakushauri ukasome kutokana na kile ambacho unataka kwenda kusomea. Nimezungumza mwanzo kabisa, kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanataka kwenda kusoma lakini wanakutana na changamoto kwa sababu mzazi anataka akasomee hiki,
alafu mwanafunzi yeye
anataka kusoma kitu kingine. Umeona?
Yeah.
Mzazi anasema bwana, kama utasoma huku mimi sikulipia ada bwana, umeelewa? Kwa hiyo lazima usome. Mimi na mzazi anaamini labda ukisomea hiki
Ukisomea sheria maisha yako yatakuwa bora zaidi.
Umeona? Sasa Mecol watakukutanisha, watamchukua mzazi wako, watakuchukua wewe mzazi na mtoto, watakupa ushauri na watakuonesha baadhi ya mifano ambayo tayari watu wameshafanikiwa kupitia huduma yao ya Mecol. So point ya msingi ni kuwacheki ama kuwatembelea pale Oysterbay, mtaa wa Rugambwa, ama ukiwa na tabu unaweza ukawapitia website yao kujionea na kupata maelezo zaidi ambayo ni info@mecol.co.tz. Lakini unaweza ukawaandikia email at email yao ni mecoltanzania@gmail.com. So fanya hivyo kwa kuhakikisha pengine mwanao ama wewe ambaye una ndoto ya kuongeza elimu yako ama kusoma elimu nje, kupata elimu nje ya Tanzania, unakutana na Mecol. So tunasema kwamba Mecol, let's take you to the global knowledge.
Okay.
Mimi na swali hapo hapo kuhusiana na Mecol. Ya, na swali kifupi tu kuhusiana na Mecol, au sio? Sasa mfano kama mimi sihitaji kwenda nje, sihitaji kwenda kokote kule. Hapa hapa, au sio? Sasa mimi na mwanangu au na familia nataka nilete iweze kufanya hizo process za huko kote.
Yeah.
Je, mimi ne toka hapa nampeleka mtu kule, je, naweza nikapata chochote kama vile nakuwa informer ama ni vipi, nawe na yao inakaje?
Kuna haja ya kumjibu au aende Meko kwenyewe akaulize?
Nitamjibu. Sawa. Nilisahau hili na umenikumbusha kitu cha msingi na swali lako ni zuri sana. Ni kwamba ukimpeleka mteja leo Mecol, ama wewe ambaye kwa mfano nimemchukua Ramsey nikampeleka pale Mecol, bwana Ramsey bwana anahitaji kupata scholarship na vitu vingine kama hivyo. Wale watakupa, wanasema ni kama kilinda mfuko, unaelewa? Hautampeleka mteja bure.
Kuna ile nauli ile bwana,
kuna pase ambayo unapewa na Mecol. So kama wewe una wateja wako ambao unaweza kwa recommend wakaenda pale Mecol, nenda nao tu bwana, hao ni wateja wangu, wewe waachie Mecol. Mecol atakupa hela yako safi kabisa, asilimia kadhaa tu ambayo itakuwa Na ni 50,000 wanasema, eh?
Nzuri sana.
50,000, yes. Unaweza kaona sio kinyonge.
Bwana nataka kuwa wakala nini?
Aulizia swali la msingi sana hiyo.
Yaani
Yeah, swali la
Yeah.
hapo inabidi tuanze uwakala.
msingi pia.
Sasa form 6 si wengi wako mtaani.
Wako mtaani.
Umeona eh?
Na wengi wana ndoto za kusoma nje.
Yeah. Kabisa.
Yeah.
Basi chukueni hiyo fursa, chukueni hiyo fursa
Nzuri.
Hebu jamani makofi
Aisee.
pale Meko, yeah.
kidogo kwa Meko kwa sababu wamefanikisha hili na tumeanza mapema mpaka hivi sasa.
Makofi mazito kwa Meko, yes. Yeah.
Muda wetu pia sio rafiki. Kwa hiyo kwa taarifa zote ambazo umezisikia sisi tunashukuru sana. Umesikia taarifa kutoka pale Uganda, mapacha ambao walikuwa wameoana, yani kila mapacha wameoana na mapacha wenzie. Ushanielewa bwana. Kwa mimi pia nachukua fursa hii kuwakutanisha mapacha ninyi, Chris pamoja na Teddy, Bena wa mtu pamoja na
Okay. Ah, Bena wa mtu.
Okay. Sasa ushasema Bena wa mtu, afu mkutanishaje na huyu?
saa nyingine jina tu mtu si huyu kwanza, sio mtu huyu.
Si mtu ndio huyo hapa tayari.
Au unamchukuliaje bro? Au bro unamchukuliaje bwana?
Omari sema ya moyoni.
Wewe una nini bwana?
Omari sema, unasema unataka nini Omari sema?
Mbona nikataa kwanza?
Bena tuongee serious jamani. Omari anaumia.
Mwacha aendelee kuumia. Mwacha aendelee kuumia.
Yaani hao ukiwasifia ndo wanakutesa kweli kweli
Jamani.
Omari anaumia bwana Bena, usimfanyie hivyo
mzee.
Aendelee
bwana.
Ila achana naye kwa sababu kuna kodi ya mawigi baba.
kuumia.
Pale inaongezeka.
Mzee bwana umejipanga? Salio vipi salio?
Inaongezeka.
Hapo sasa.
Chris anasema kwamba yeye mke wake
Salio linasoma.
Anasema yuko vizuri.
atamwambia anyoe upara.
Ah, kweli unajua ukipata wateja wako wanne ukapeleka Meko
Kweli.
200,000 hapo.
200,000. Si anasuka Bena pale vizuri
Kabisa,
Anashinda.
kabisa.
kabisa.
Eh? Safi bwana.
Kabisa.
Una mipango.
Kwa hiyo hata mtu wa kawaida huko mtaani unaweza ukawa wakala ukapeleka watu wako Meko pale 50,000 50,000 si haba kwa sasa.
Yeah. Basi Bena akashapendeza kaingia line huyo hapo.
Nzuri.
Basi nafikiri hili pia Bena tutalimaliza ili halina shida.
Ha?
Guys, utaki au?
Mmemfanya ameshangaa Bena.
Okay.
Na wewe Teddy, wigi mwisho wiki moja.
Mmemwacha njia panda. Sasa mimi nikikaa na wigi zaidi ya wiki moja kazi gani?
Ubongo.
Unajua kwa sababu gani ukikaa zaidi unakaa kwa mfano kama wiki moja, wiki ya pili unatoa. Ukikaa zaidi ya wiki tatu, wiki mbili. Rafiki yangu. Na sisi ambao tuko na waume, rafiki yangu kuna wanaume wengine hawezi sema lakini anakuvumilia tu.
Kwanza ikawa na ume inakuwaje hiyo?
Mwanamke yale ya kushonea kwenye nywele yale zile nywele za kusuka unashonea. Tofauti na yale ya kuvua. Unajua
Yale ya kuvua eh?
Kwanza naomba nimwambie kitu kimoja.
kuvaa, yale ya kuvua hayana shida.
Nani Haji.
Haja.
Kuna tofauti kati ya wigs na nywele za bandia. Yaani nywele za bandia ndo kuna wigs humo ndani, kuna rasta humo ndani.
Kuna rasta,
Unaona kuna vitu tofauti. Hii hapa sio wig.
Hii ni rasta.
Ah, huyu
Hiyo ni rasta.
Hii rasta ya.
kasukia rasta. Ni Peru hiyo au ni Indian?
Hiyo ni rasta tu ya Tanzania ya ndani.
Hii ni rasta product za
Peruvian
Ah.
kwetu, za kwetu.
ndo zikoje hizo na nini?
Ni nywele ambayo unaweza ukaisukia au ukatengenezea kofia ile kama ndo wigs hizo.
Na unaweza ukaiosha, ukaiset,
Na unaweza ukakaa naye muda mrefu sana eh?
Lakini hizi ni nywele za bandia.
Wana mazito kweli hawa wanawake.
Hizi ni nywele za bandia ambazo unasuka. Hizi ni unasuka, ni tofauti na weavings na wig.
Okay. Leo hii ndevu zingekuwa zinauzwa bro, nafikiri ungenunua. Asante, mimi naitwa Saidi Haja, asante kwa Chris, asante kwa Ramsey, nimekuwa naye Teddy, lakini pia bila kumsahau Bena wa mtu. Hii ni Blender, sisi kazi yetu ni kusagasaga hivi.
Saga saga, tunasaga kila kitu.
Wana wa kusaga.
Aha.
Hivi ni sawa eh?
Bye guys.
Okay, bye bye.
Sawa, bye bye.
Till next time. Tunawapenda sana. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii @Simulizi na Sauti.
Bye.